Reconnaissant qui s'exprime devant toi, ô Seigneur. Napusani liboso na yo, mabolongo na se, maboko likolo. Elingi koloba naza incapable. Kasi mpo na yo, les stériles peuvent chanter, c'est mpo na yo. Les paralytiques peuvent marcher. Nzembo oyo ezali mpo na ba reconnaissant. Telema, telema toyemba elongo, c'est mpo na yo. C'est mpo na yo. Yo na yo. Yo na yo. Ngai nakomi moto. C'est mpo na yo, c'est mpo na yo, Yesu na ngai. C'est mpo na yo. Yo na yo. Ngai nakomi moto. Yahweh. Na yo.
Utalibumwa mama na minyololo ya mokili, baninga toyembela Yesu yo yende Mesia, kolo na bikamwa. Utalibumwa mama na minyololo ya mokili, baninga toyembela Yesu yo yende Mesia, kolo na bikamwa.
Ndeko na nga ndima Yesu, wana nde okobika. Ndeko na nga ndima.
Okay. Basha kutia.
Ya, karibu tena, karibu wandugu wapenzi, karibu kwa wakati kama na huu ambao tena tunakuwa mbele zenu kama vile tulivyozungumza. Tulisema kama tutakuwa hapa saa 2 Na tayari tumefika na tunaendelea kuwakaribisha nyinyi wote kwenye kipindi Mchungaji na Ushuhuda. Leo tena ambao tunakuwa hapa ndani ya nyumba kwenye studio zetu, tunaendelea kusema kwamba karibuni, karibuni. Endelea kujijoin, endelea kujijoin tena, endelea tena kujijoin kabisa, kwa sababu haiko jambo la rahisi kupatikana jioni, kwa sababu Mungu ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu. Endelea kushare hii video, endelea kushare hii video ili tuendelee kuangalia nini inaendelea leo. Leo iko vitu vikali tena. Wow. Unajua Pastere alipata jina la apotre last week. Sasa sijui leo atapata jina gani leo. Sijui leo atapata jina gani, kama itakuwa ni apotre, kama ni nani mkubwa, sijui nani anakuwa juu ya apotre, ni nani pastere?
Hakuna yule aliye mkubwa zaidi kuliko mwingine, kwa sababu kila huduma ni sawasawa.
Mungu sasa. Okay. Ase kila mwingine, kila mtu kwa huduma yake anatosha. Yeah. So karibu, karibu, endelea kujiunga, endelea kujiunga kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukukaribisha kabisa. Tunaendelea kukukaribisha tu, wewe endelea kujiunga, endelea kujiunga ili tuanze kipindi chetu. Namshukuru sana, naona ndugu Yves Morgan, Yves Morgan Race de Vainqueur. Karibu mfuate kabisa mchungaji, tuko naye hapa ndani ya studio. Tunaendelea kuwakaribisha wote kabisa, mjiunge, mjiunge ili tuweze kuona lile Mungu atafanya leo. Unajua ni neema kubwa pia kupata ushuhuda wa mchungaji kama huyu, kujua aliendelea aje. Tunaona ndugu John, endelea kushare video John. Tunaona ndugu Olivier Baraka, endelea kushare video, invite watu wengine pia waendelee kutufuata, waendelee kusikia ujumbe wa mchungaji. Bila kukawia, napenda kuwaingiza kwenye kipindi chetu cha Mchungaji na Ushuhuda. Na leo tuko hapa tunaendelea kusema kwamba hatutawahi kuwakosea, tunaendelea kuwapatia vitu kawaida. Na leo ni siku nyingine ambayo Mungu aliifanya. So nataka tu nikwambie mambo mawili matatu ya kwamba kila siku tunasema kwamba Kavi Manitoba inakuwaga hapa juu ya kumove. Najua ni mwisho wa mwezi, ikiwa na program ya kumove basi unaweza kumcontacte ili aweze kukusaidia katika hali ya kumove. Na jambo lingine nataka kuwaambia Wakristo wa Philadelphia Miracle Ministry kama Sunday tunaanza ibada yetu tena ya kwanza. My God, it's gonna be tough, eh? Tunarudia tena kanisani wa Kristo.
Wow.
Mkuje kabisa tujiunge pamoja, mkuje tuombe pamoja, mkuje tusifu, tuabudu. Unajua ni kama Wakristo ni kama tulikuwa tumewekwa quelque part.
Ndio.
Kipindi kinafika ambayo tunajiachilia. Nimeona makanisa mingi zimetuma mainvitation. Nafurahi kwa sababu hata hii Sunday na mimi sitatumika, niko off. Wow. Yaani ndafurahi kabisa. So nataka kusema hivi ya kwamba ni vitu vizuri sana, ni vitu vizuri kabisa. Na Sunday jioni kuanzia saa 1 pale tutakuwa tena ndani ya nyumba, ndani ya studio ambayo tutakuwa na Pastor John. Pastor John Salumu Kasongo tutakuwa naye hapa ndani ya nyumba na tutakuwa tunaongelea topic moja mzuri sana. Topic ambayo watu wengi wanajiulizaka maswali sana kuhusu tunda. Aseme Adamu na Hawa na Hawa walikula tunda gani? Sasa tunataka tuongee. Nilikuwa nataka kabisa tupate hata wachungaji hata wawili wakuje waambie, waexplique tu watu. Watu wanauliza maswali, ni tunda gani lenye Adamu na Eva walikulaka? Tukajua kwamba Mungu aliwabariki wazae waongezeke, lakini watu walishai associate hiyo topic vibaya. Na tunataka tupate ukweli mzuri. Sunday usikose kutujoin, usikose kutujoin 7 time ya hapa Winnipeg, tutakuwa tuko live hewani. Na leo nawashukuru Claude Ali kwa kujoin na wengine, please muendelee kushare video yetu mbele, tunamweka mchungaji wetu mbele zenu.
Tunaendelea kabisa, tunaendelea kabisa mara moja. Mimi sitaki kutoka, sitaki kungoa nanga kabla sijatoka kungoa nanga kabla haujajijoin. Endelea kujoin, muendelee kujoin kwenye Swahili Winnipeg TV. Mtatupata pale kwenye Winnipeg Swahili TV, tuko tunashusha kabisa. Leo niko na mchungaji kutoka IDM Church ambaye kama ulimfuata last week ulijua lile tulizungumuza, na leo tena tuko hapa ndani ya nyumba ili tuweze kuzungumuza tena. So unaendelee kwa ile yenye tuliachia, unaendelea sasa kujua mingi.
Mm.
Ninakumbuka nilimwachia mahali fulani.
Mm.
Sasa leo niko namleta sasa Canada, na ikiwa tunaweza mrudisha kidogo kusudi wewe upate kidogo kapicha kadogo, lakini leo tuko tunamleta Canada. So asante sana mama yangu Elizabeth Nema kwa kujoin kutoka Minnesota. Nashukuru sana. Na leo niko ndani na mtumishi wa Mungu Pastor Apotre kwa sababu walimpandisha. Sio mimi nimempatia, lakini wamempandisha. Walisema tusimuite pastor, tumuite sasa apotre kwa sababu ya kazi yake yenye amefanya. Na mtupatie likes, mtupatie likes, mtupatie likes. Mtupatie ma likes, mtupatie ma likes tu, mtupatie ma likes kusudi tumfungulie njia aanze kazi. Na ninashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kutufuata kutoka hapa Winnipeg, Manitoba, Canada. Na ninajua ukiwa huko Afrika ni wakati mzuri tena wa kuweza, najua unalala, lakini unapoamka uendelee kutufuata kwa live yetu. Na bila kukawia nitakwenda kumshukuru operator wetu ambaye anatingiza vitu kule mbele. Monsieur Bahati yuko hapa ndani ya nyumba leo kwenye studio zetu. Najaribu kuangalia angalia pia kazi jinsi iko, Vijana kama nyinyi ndio tunaitaka bwana Bahati, mkuje mfanye kazi.
Mm.
Mkuje mfanye kazi, tuchemshe siri ya Winnipeg, tuiamshe kabisa itumike vizuri. Tufanye miracles. I need many people to come here, do things, crazy things. We are free. So you can come, sing, do whatever, poem, whatever, just to let people come and at least have your intentions.
Mm.
So nataka kumpatia mchungaji nafasi, naendelea kuwachunga mjaejae, lakini ataendelea kutupatia recap kidogo kwa ile ambayo tulizungumza last time, just a recap, kisha tuanze sasa kazi yenyewe ya leo.
Mm.
Basi nataka kukaribisha tena Pastor, karibu tena. Acha nikupatie mkono, hata kama tunajua kwa mila yetu wakubwa huwezi patia mtu mkubwa mkono, lakini kwa heshima zako nakupatia hiyo papa, utanisamee tu vile.
Hakuna shida sana.
Karibu sana.
Ningelipenda kujua kwa mila yenu mnasalimiana namna gani?
Sisi kawaida huwezi kupatia mtu mkubwa mkono.
Mhm.
Yeye ndo anapasha kukutangulia kupatia mkono, ama unapasha kufanya hivi.
Oh. Mhm.
Sasa yeye mwenyewe akisema, akinyoosha, ndio sasa ndio unapokea.
Ndio napokea.
Hivyo ndio sisi tulifunzwa.
Oh. Abo, ni vizuri kujua mila yenu pia.
Ndio. Ni mzuri sana.
Na kwetu.
Na ndio sababu tuko tunawaambia watu wakuje pia, tuko tunapanga kipindi juu ya kuongelea mila za watu.
Mm. Mhm. Mhm.
Watoto wenyewe wanazaliwa hapo wajue mila zetu, wajue namna gani, sio ile kukutana mtu hey, how are you, vitu kama ile.
Hiyo ni kweli. Hai.
Yeah, hizo vitu tumesema tunataka tuangalie watu wakuje tufanye hizo, tuambie watoto wenye walijua. Nafurahi ndugu bosi amekuwa mtu mzuri, na tumefikiria kabisa kuongea zaidi juu ya kuelimisha jamii kwa mambo kadhaa.
Mm. Mhm.
Tulikuwa na kipindi kizuri na boss.
Mm. Mm.
Na leo najua baada ya hii kuna vitu vingine unajua pia tofauti vile tunaweza kuhitaji ndani. Sio kama mchungaji, lakini kufuatana na experience yako ya uzazi.
Mhm. Mm. Mhm.
Ya, niko nafikiria kukuinvite tena kwa sababu wewe umelea Afrika na umelea hapa.
Mhm. Ndio.
Na tuko tunataka kupata wazazi ambao wamefanya hizo experience kulea Afrika na hapa, kisha watupatie utofauti gani ambao uko kulea Afrika na kulea hapa, na changamoto gani wamepitia.
Nafikiri hiyo ni mawazo mazuri kwa sababu tuna watoto ambayo wameanza kupoteza mila.
Ndio. Ndio.
Na kweli sio wameanza, wamepoteza mila.
Wamepoteza, ndio.
Kuna wengine ambao wamezaliwa katika nchi ya kigeni, hawajui kama kwetu tunasalimiana namna gani, hawajui namna gani ukikaa na mwenye amekushinda umri, namna gani unaweza ukajadiliana naye, namna gani unaweza kubehave ama namna gani unaweza kuwa karibu na Mzee, ili kusudi upate siri ya wazee.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Alafu ndio hiyo kitu ni kitu nzuri. Ningelikutakia ufanye hiyo program, nitakuwa
Ndio kabisa, tuko tunaifikiria maybe hii wiki inakuja, kwa sababu tulikuwa na kipindi cha mzazi na mtoto, ndio tulikuwa tunazungumzia hii siku. Mzazi ni nani, mtoto ni nani, namna gani mzazi anaweza kuwa mbele ya mtoto, mzazi anaweza kuwa aje rafiki wa mtoto, ama kwa sababu tulikuja kutakuta vitu vingine sisi wazazi tunaviprovoke kwa watoto, na vitu vingine watoto wanafanya na unakuta kwamba kwa sababu alikosa wa kumuongoza.
Haikamatiki.
Yeah, so tukasema kwamba hii Thursday inakuja lazima tutacontact watu fulani, wazazi tukue hapa tena, tufundishe mataifa, tufundishe wazazi wengine wenye wanatufuata wajue utofauti gani ya nyumbani na hapa, na vitu za mila na zingine tutazizungumzia. Ndio sababu Winnipeg Swahili TV iko hapa kwa ajili ya hiyo.
Hiyo ni program nzuri kabisa.
Ndio, asante.
Siku mnaona kuna nafasi mnahitaji kupata,
Ndio. Haikuwa seme siku pasteri, tunahitaji, sababu huyu mtazamaji ambaye anatuangalia anahitaji kujua pasteri.
ndio tuko tayari kwa sababu tumezaliwa nyumbani.
Sisi tuko vijana, tumeoa na tukakomala katika, tuseme katika sisteme tofauti zenye hatukuikaa chini ya wazazi, tushuke chini tufate, ama wabibi zetu wakae chini ya wazazi. Unakuta kwamba wanajifunza vitu ambavyo wanakutana mahali kwenye wanaenda, na unakuja kuta kweli ile kamila kidogo wanaweza kuwa na tunajaribu kukaingiza, lakini hata sisi wenyewe ni sababu tunahitaji wazee, tunahitaji wamama waje tufundishe watoto waelewe.
Ndio.
Mtoto ajue system ni mzuri kwa sababu inatusaidia kuishi, tuna amani, lakini inatuharibisha munjia nyingine.
Hiyo ni kweli kabisa.
Ndio.
Basi bila kupoteza wakati, nafikiri tungeliingia kwa programu zetu za siku za leo.
Ndio pastor, karibu sasa, karibu sana. Ndio.
Acha tufungue kwa maombi kama kawaida.
Asante. Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru leo kuendelesha programu ambayo tulianza siku wiki jana, na hivi leo tunaenda kumalizia ile ushuhuda tulioanzia, na tutazungumzia kwa kiasi yale ambayo umetaka tuweze kushuhudia na wandugu. Ninajua ushuhuda ni maisha zetu za kila siku ambayo hatuwezi kuimaliza kuishuhudia kwa siku ama kwa saa, lakini tunasema kwa kiasi mambo machache unayotia katika midomo yetu kuhusu ushuhuda yetu na huduma mahali ambao tumefikia.
Ndio. Ndio.
Ninajua kuna watu wanataka wajue, na kuna watu ambayo watabarikiwa katika hiyo ushuhuda kujua mwanzo wapi mtu ametokea. Basi Mungu unitumie kama chombo, kwa sababu ni wewe uliotuita sote, kwa jina la Yesu, amen.
Ndio.
Nataka niwakaribishe wote wanaotufata saa hii katika programu zetu Winnipeg Swahili TV.
TV kabisa.
Haleluya. Unajua Swahili ni lugha zetu za nyumbani, lugha tuliokomaa naye, lugha ya mama, lugha ya nyumbani.
Ndio.
Hatuwezi kulitupa, hatuwezi kulikataa.
Ndio. Na ndio sababu tukafikiria tufanye vile.
Hata tuseme lugha yeyote ile, lugha ya mama ni lugha ya mama.
Ni Kiswahili kabisa.
Na ndiyo maana umekuja na mawazo mazuri ili kusudi hata na watoto wetu tunawasukuma, tunawakaza ili kusudi wasisahau lugha ya nyumbani.
Ndio.
Acha nirudi katika lengo ama programu tulioanza wiki jana.
Ndio. Ndio. Na nilikuwa nasema ikiwa tunaweza kurudi kwanza recap ya haraka haraka tu ya juu kwa kumfanyia huyu mtazamaji ambaye hakukuwa pale ajue nini tunazungumzia juu juu tu. Kisha sasa mimi nataka nitakuuliza sasa ile kuhusu hapa.
Okay.
Yeah. Recap tu ya juu juu, kwa sababu kuna watu ambao walisema wamepitwa, wangependa wasikie.
Wewe ndio mwalimu, wewe ndio una wewe ndio
Sawa, swali langu ni hili sasa. Mtazamaji, hapa tuna mchungaji sasa ndani ya nyumba.
wewe.
So nilitaka kumuuliza mchungaji kwa sababu nilisikia, acha nikurudishie tu mahali.
Haya.
Nilisikia kuna watu walisema katika kuzungumza ulisema kwamba wewe ulikuwa na rafiki ambaye alikuwa pamoja na wewe, na ule rafiki ikafika mahali ulikuwa nafikiria atakuokoa, lakini akakubeba katika njia zingine, si ndio?
Sio yeye Alionibeba,
Ndio.
naweza sema ndio alikuwa rafiki yangu, rafiki mpendwa.
Ndio.
Amezaliwa ndani ya familia ya Wakristo na mimi sikuzaliwa katika familia ya Wakristo.
Okay.
Na ningelipenda kabla sijazungumzia hiyo nishaurie mtu mmoja hapa.
Ndio.
Wakati umezaliwa ndani ya familia ya Wakristo, ni vizuri pia kujua kuchagua rafiki. Usipojua kuchagua rafiki, kuliko usaidie huyo rafiki, huyo rafiki anaweza akakupoteza. Na ndiyo maana unapopatana na rafiki, uhakikishe ya kwamba mission yako ni kumsaidia huyo rafiki naye asaidiwe.
Basi. Ndio.
Usipoweza kumsaidia, yeye atakubeba. Sasa kwangu ilikuwa hivyo.
Force kabisa.
Huyo rafiki alikuwa rafiki yangu, amezaliwa ndani ya jamaa ya Ukristo, na ili kusudi apate mlango wa kutoka kwao nyumbani, walikuwa na mila na kawaida, kila jioni lazima wafanye maombi ya familia nyumbani pamoja. Sasa ni vigumu kwake atoke kabla wajafanya hiyo maombi ya nyumbani. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa rafiki, ili kusudi nimupate, inabidi na mimi niende nishiriki nao kwa hizo maombi za nyumbani.
Ndio.
Kumbe tumeshiriki hapo, lengo yangu sio katika maombi, lengo yangu ni wamalize maombi alafu waingie kulala, ni mtoe tuende.
Oh, wow. Oh, okay. Unasikia mtazamaji? Nimekupata sasa.
Haya.
Yaani mchungaji alikuwa anaenda kwa watu ambao wanafanya maombi. Yeye lengo lake haikukuwa kwenda kwamba anaenda kuomba, lakini ilikuwa time ya maombi iishe kusudi waende kwenye wataenda. Sijui kama uko napata hiyo picha. Basi, asante sana.
Sasa hiyo mambo ziliendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo.
Okay.
Sasa ikawa siku moja Jumapili,
Ndio.
nikaenda tena kumtembelea huyo rafiki. Wazazi wake wakatuona, ninyi vijana, mbona majumapili kama hivi ninyi hamuende kanisani?
Hamwika, ndio.
Mbona mna mangamanga tu mjini, kwa nini? Huyo rafiki yangu akasema, sasa mnajua sisi hatuna pesa za sadaka, na ndio maana hatujisikie kwenda kanisani.
Oh, donc wao wanapaswa kuwe na sadaka ndio waende kanisani.
Ndiyo.
Oh.
Hiyo ilikuwa tu ni kujitafutia sababu, unaona? Haikukuwa sababu, lakini ni kujitafutia sababu kwa nini hatuende kanisani. Huyo rafiki akasema ni kwa sababu hatuna pesa ya sadaka.
Okay. Oh.
Mama mzazi ya huyo rafiki yangu akatoa pesa ya sadaka, akatupatia nafu. Sasa pesa ya sadaka ndio hiyo, endeni kanisani. Tukachukua hiyo pesa, kuliko kwenda kanisani tukaenda kwa njia zetu.
Ninaenda biashara ingine.
Kufika hapo mbele tukaangukia sigara, tukanunua hiki na hiki mfukoni.
Wow.
Alafu katika hiyo hali ya ujanja tulikuwa tunapita pembeni ya kanisa fulani. Sio kwamba tulikuwa naenda hiyo kanisa, tulikuwa najipitia tu.
Kupita tu.
Katika hiyo ujanja tu akasema, bwana, si tuingie kanisa hii, si unakuwa si kanisa hii about, acha tuingie, tuingie, tuingie.
Ndio. Tujaribu tu tuende tu.
Tukajiingiza mkanisa ambao hatuingiake mule, hatukukuwa na lengo, hatukukuwa na mipango, tukajikuta tuko wapi? Kanisani.
Kanisani.
Nimeshaingia kanisani sasa, nikashtuka, oh, mbona niko na sigara?
Na, kwa mfuko.
Nikasema sasa hakuna jinsi ya kuitoa, inabidi nifanye nini?
Wow. Ni kukasa kimya naye tu.
Nikaificha namna hiyo.
Mtazamaji, watu wana ushuhuda hapa, watu wana ushuhuda.
Nikakaa hivi sasa, nikaona vijana wanaimba. Vijana, muendelee kutumikia Mungu.
Ndio.
Wakati mnapoimba, mnapotuma nyimbo, mnapopiga gitaa, hauwezi jua uko unahubiri katika hiyo huduma unazofanya.
Nani?
Sio tu wahubiri wanaovyohubiri.
Ndio.
Wakati unaposimama pale mbele, kweli hakikisha ya kwamba mtu anapokuona aone Mungu ndani mwako. Nilipoingia, kama vile nilivyosema, sikuzaliwa ndani ya jamaa ya Ukristo, sijawahi ingia kanisa. Hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia kanisani. Nikakuta vijana, nikasema, na vijana wanaweza kuwa kanisani? Wanafanya nini hapa? So niliona kanisa ni mahali pa wazee, sisi vijana tuende tufanye nini huko?
Ila wazee nini? Ndio.
Nikaona vijana wanaimba, wanafanya maprogram, nikakuwa kama mwenye iko na shangaa. Nikawaangalia sasa, hawa vijana wamenishinda nini? Mbona wako safi, wanaonekana vizuri, wanafanya huduma. Nikaguswa. Nikasema, Acha tuikae tuone hiyo imetuvutisha kidogo.
Ndio.
Jamani, mnapokuja kanisani mujue ya kwamba watu kukaa kanisani wasikie neno, wakubali kurudi kanisani, lazima kuwe kitu kinapowavutia.
Ndio.
Mavalio, kuonekana kwenu, ushuhuda yenu linaweza kufanya mtu mmoja avutiwe tena arudi, labda aamue kubaki katika hiyo kanisa.
Karudia. Kabisa.
Nilipoingia nikaangalia ushuhuda, nikaona vile maprogramu zinaendelea, nikaguswa. Sikusikia hamu ya kutoka tena, na hata mahali tulikuwa tunaenda kuzunguka, nikasema bwana, acha tutulie tusikie mambo gani, nyimbo nzuri, vitu vinaendelea.
Shashika.
Tukasema acha tuburudishwe hapa. Ikawa sasa wakati wa kusikia neno. Huyo mzee akachapa injili kweli.
Kabisa.
Akasema, faida gani upate ulimwengu mzima ukose ufalme wa mbinguni?
Wote. Ufalme wa mbingu basi.
Hiyo neno zilianguka kwa wakati nzuri. Nilikuwa ninapita katika tatizo fulani. Rafiki yangu, nimetoka kupoteza rafiki mwingine. Ilikuwa niende katika hiyo safari, sikuenda katika hiyo safari, rafiki yangu akaenda.
Oh.
Na gari walioenda nayo wakafanya accident. Wote watu 7 waliokuwa ndani ya gari wote, hakuna mtu hata mmoja aliyopona.
Wow. Lipona.
Sasa wakati huyo rafiki alipokufa, nikasema maisha kumbe ni tu hivyo.
Wow.
Sasa wakati huyo kuna mhubiri, kuna hubiri, faida gani upate ulimwengu wote na ukose ufalme wa mbinguni?
Wote kabisa. Wa mbinguni.
Ikanibeba mawazo juu ya rafiki yangu huyu mwenye ametoka kukufa. Nikaanza jiuliza, na mimi ilinipasa niwe katika hiyo safari, na ningelikuwa katika hiyo safari. Hivyo watu wote wamekufa, na mimi saa hii ningekuwa nimekufa.
Ningekuwa nimekufa.
Sasa hii raha tunafanya, tunaenda huko tunafanya hiyo raha, kwa sababu tulikuwa naona kama tunafanya raha.
Ai. Kabisa.
Pesa nilikuwa nayo, tulikuwa natembea kwenda Kisangani, kwenda yani ni wakati hiyo ujana unakomaa, unasikia kabisa jeunesse iko mzuri. Sasa hiyo vitu ikaanza kunisumbua. Faida gani upate ulimwengu mzima ukose ufalme wa mbinguni?
Wa mbingu. Sema hapa ni wewe ndo wamegusa kabisa.
Kweli huyo mwenzangu na hiyo ufalme wa mbinguni ameipata?
Ameupata? Hiyo ndo swali sasa. Na ndo.
Pombe tunakunya pamoja, tunaenda hangaika huko nje pamoja, kila kitu tunafanya pamoja, kweli naye ufalme wa mbinguni ameipata?
Swali pia mtazamaji, unajua wakati moja vitu vinatokea hivyo kabisa.
Hiyo ndiyo neno iliyonisukuma kwa wokovu, kwa sababu ulisema nizungumzie kidogo tu, na ukipenda kusikia zote unaweza kurudi kwa WINNIPEG Swahili TV, angalia ile part 1, utapata hiyo sehemu.
Ndio. Kwa YouTube, Swahili TV YouTube utaipata hiyo story. Ndio. Ndio. Nataka tu nikuambie kwamba ni part 2 yenye tuko ndani, kama last time hukufuata, la hii time ambayo tuko hapa ni part 2, tuko tunaendelea. So unajua haiko jambo la kawaida kupata mchungaji kama huyu kukuja hapa kuambie maisha yake. Unajua kuna kitu mimi nasemaga mchungaji, watu wanaheshimu maraisi sana ama wanaheshimu viongozi wengine wenye rank fulani mu gouvernement, lakini hawapatie wachungaji nafasi kubwa katika uongozi, na inatuma mchungaji asikuwe na ile power ya kusema kwamba kila kitu mchungaji anaweza ongea kikaweza kikakuwa considere. Unaona? Nilisema hivi juu ya kutaka kumwambia huyu mtazamaji ambaye anatufuata kwamba kupata mchungaji kukuja hapa mbele uongee na watu maisha yako, na kuna kitu fulani ambacho unataka kimguse ama kimjenge huyu mtazamaji.
Ningekusaidia kidogo, ama ningesaidia na huyo anayenifuata, ama ningesaidia pia na wachungaji wengine ama watumishi wengine.
Asante, karibu sana. Karibu sana ya. Kabisa kabisa, ndio kazi ya mchungaji sasa.
Nataka nikuambie, Mungu anapokuita ni tofauti na mwanadamu anavyokuita. Mungu anapokuita anakuita kwa sababu ana lengo na wewe.
Ndio.
Watu wapende, watu wakubali, watu wakusamini ama wasipokusamini, wewe usitupe matumaini ama confiance yako Uaminifu yako na yule aliyekuita. Kama vile unatoka kusema saa hii,
Amen. Amen. Amen.
government hatie samani kwa wachungaji.
Ndio.
Hatuna haja serikali ama mtu yeyote ile atie samani kwa huduma zetu, kwa sababu sio wao waliotuita, sio wale maorganisation zinazojulikana iliyokuita, sio kuwa na watu wengi ndio imefanya umekubaliwa.
Ya serikali Kwenu kama wachungaji. Ndio.
Hapana, linabidi ujue ya kwamba kuna yule aliyekuita, na anayekuita anajua kwa nini anakuita na nini ufanye.
Ndio. Ndio.
Ukiona mmoja Mungu anamtumia akihudumia watu maelfu, hiyo ni mission Mungu alimpa yeye. Kama vile leo katika nyumba hii, kila vyombo ambazo ziko katika nyumba hii haiwezi kuwa na heshima sawa, lakini wewe mwenye ulizileta nyumbani unajua kila thamani ya kila kitu, na inatumiwa kwa specific time na purpose yenye ulizileta, ulizinunua.
Ndio. Ndio naweza kuziheshimu. Thamani ya kila kitu. That's true. Ndio.
Na ndio mimi ninakuwa na confidence juu yangu mwenyewe, sio kwa sababu unisamini ama unikubali ama usiponikubali.
That's true. Ndio. Ndio.
Na ndio maana ningelipenda nimsaidie ndugu mpendwa ama msikilizaji mpendwa, ukiwa mtumishi hukujifanya kuwa mtumishi.
Ndio.
Wiki iliyopita waliniuliza, tunasikia ushuhuda yako, kumbe maana yake tukuite mtume. Nikasema, kwa nini unajiita, kwa nini unajiita mchungaji? Nikasema sijiite na siwezi jiita. Siwezi jiita kwa
Ni pardon kwanza pastor, nisikukate kauli. Mimi nilisema mwanzo nikishaanza la voix de Dieu, la voix de peuple c'est la voix de Dieu. Ndio wanasemaga hivyo.
ndio.
Si tulisema mchungaji kufuatana na kazi ambazo amezifanya hastahili kuitwa tena mchungaji, anapaswa kuwa mtume sasa, kwa sababu kuna vitu fulani alifanya tayari, kanisa lizifungua nyingi zidi ya 10, na mtu akishafungula zidi ya 10 kanisa, huyo ni mtume. So yeye anasema kwamba tuendelee sasa mchungaji.
Ndio. Sasa hiyo nilikuwa nataka tu nigusie kidogo kuhusu habari ya mwito na ushuhuda.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukaitwa na watu
Hiyo ni ukweli ya.
na wanakupatia mataito, huyu amekuwa bishop, huyu anakuwa reverend, wanakuordain, wanakupaka mafuta.
Ndio.
Lakini kweli Mungu ndio alikuita ama watu ndio wamekupa hizo?
Mbele za Mungu wapi? Hiyo ni ndo swali sasa.
Tuna wengi ambayo wana mataito, lakini ukiangalia unasema huyu walimpatia tu hiyo majina, lakini sione kama ana mzigo hiyo.
Hizo titles. I deserve. Ndio.
Hana hiyo mzigo.
Yeah, hiyo kabisa.
Lakini yule aliyoitwa na Mungu apite katika changamoto, wampige mawe, wakatae, wamsamini, wasipomsamini, mambo yawe mazuri ama yasiwe mazuri, hakuna kitu linaweza kumrudisha nyuma, atasonga mbele.
Ataenda. Wow. Wow. Wow.
Nilipookoka wakaniambia, nasema huyu ameokoka.
Ndio.
Kama huyu ameokoka, na mimi nitaokoka. Acha tumpatie mwezi, acha tumpatie masiku, acha tumpatie mwaka.
Ndio, kwa watu wa dunia ni hivyo tu.
Hata na familia yangu walisema huyu ni mjanja, huyu haende fasi.
Familia. Huyu yuko na chezi. Atakula pesa za wachungaji.
Wengine wakasema hawa watu wanaanza tafuta pesa katika kanisa.
Za kanisa. Unanikumbusha historia moja.
Sasa kitu kizuri, Mungu alinibariki ningali kijana.
Ndio.
Nilikuwa na pesa, nilikuwa najiweza.
Ndio.
Sasa sione tena tangu hiyo siku mpaka leo niko Ulaya. Kama ingelikuwa lengo ya kutafuta pesa, hapa ndio wafasi watu wanatafuta pesa, tungeashaacha hiyo huduma kitambo. Lakini kwa sababu yule anayetuita ana kusudi, ana mipango, ana shabaha nasi, hakuna namna utajitosha. Inafikia wakati hata unasikia mbona hii vitu zinakuwa nkali, mbona inabidi niachane na hizo mzigo.
Ndio.
Unakata shauri jioni, kufika asubuhi umeamkana nayo.
Ulishabadilisha tena. Ya, kwa sababu ni kazi.
Sasa ningependa uendelee na maswali kama ingine swali iko, kwa sababu ulisema wewe ndio utaniongoza na maswali.
Ndio, nilikuwa nataka kukuuliza jambo Pastor. Na jambo ambalo nilikuwa nataka kuuliza, sababu ulisema ya kwamba wakati ulikuwa tunarudia sasa kusudi tukuje Canada. Nataka kukupeleka sasa pale. Kwa sababu kuna wakati ambapo uliweza kuzungumzia ukasema kwamba ulifika Uganda, na wakati ulifika Uganda wewe haukukuwa sana kwa makanisa za Wakongomani, tuseme za Wakongomani. Haukuhudumu sana mu makanisa za Wakongomani. Ni kwa sababu haukukuwa umejua kama makanisa za Wakongomani zipo, ama haukutaka tu uhudumu na Wakongomani?
Sio kwamba sikutaka ni hudumu na Wakongomani. Kutoka kwangu ilikuwa tofauti. Nafikiri hiyo ingelikuwa ushuhuda zingine siku ingine, kwa sababu hiyo nikiingia kwa hiyo chapitre nitatoka kwa direction ambayo nilikamata. Ni ingine lengo.
Okay.
Lakini kwa kidogo niseme, nilipofika Uganda, kwanza toka nyumbani sikukuwa na nauli, sikukuwa na mahali pa kushukia kama vile nilivyosemia hiyo siku. Sikujua nitalala wapi, nitaendeleaje, nitaishi namna gani. Wakati nilipofika fazi wanaita Paida, ni frontier ya Kongo na Uganda. Nikakaribishwa na kanisa fulani ya Waugande. Wakati walipoona huduma ambao Mungu ameweka ndani mwangu zinabariki hiyo kanisa, hawa ndio wakachukua jukumu ya kunibeba kutoka pale kunipeleka hata Kampala, kuniunganisha na ingine makanisa. Sasa mtu anaweza kukuunganisha na wale walio marafiki zake.
Ndio.
Kama vile nilivyokuambia, sikukuwa na pesa, sikukuwa na jinsi yoyote. Sasa hiyo huduma ndio ilikuwa zinanibeba, sio mimi nilikataa kwenda kuhudumu na Wakongomani, lakini huduma zilinielekeza. Sijui kama nimejitema.
Na kuelewa pale vizuri sasa. Ndio.
Sikukuwa na uamuzi. Kwa sababu ni kama mawimbi tu inakubeba. Nilikuwa naenda kufika fasi ambayo sijawahi fika, na kutana na watu sijawahi kutana nao, na wakati wanapokusikia wanasema wow, hatuwezi kukuacha, tutakulipia nyumba, tutakugharamia, kweli utusaidie, Mungu amekutuma kwetu. Kila fasi nilikuwa nafika, hivyo ndivyo nilikuwa naendelea.
Asante sana.
Haya.
Ndio Pastor, tunashukuru, tunafurahi sana. Na mpendwa, ikiwa utaona some breakage kidogo ni network problems kama kawaida unavyojua mitandao yetu watoto wanatumia na wengine, lakini tuko sawa. Endelea kutufata tu, sibanduke, tuko tunaendelea kuzungumza na mchungaji. Na nilitaka kuuliza hivi mchungaji. Wakati ulifika kutoka Uganda ukafika hapa Canada, kwa sababu ni changamoto nyingi ambayo nimesikia kwa wachungaji wengi ambao walifika hapa. Yaani kila mtu alituambia kuhusu hiyo changamoto. Na nitaka kuuliza wewe, wakati ulifika hapa Canada, ulikuja ukafikia kanisa na hiyo kanisa likakureconnaître kama mchungaji directe na ukaanza kuhudumu kama mchungaji, ama ilikuwaje?
Aya, sasa tunataka kuwasili Canada.
Tuko Canada, tunaingia Canada sasa.
Sasa acha nikurudishe nyuma kidogo kabla tujawasili Canada.
Okay, sawa sawa, asante.
Ningesema hivi, nilipokuwa Uganda nikasema, nikaomba Mungu, nikasema Mungu, ninajua Uganda niko mpitaji, sio mahali nitakaa.
Ndio.
Lakini pale kwenye Mungu atanielekeza kutoka hapa, ndio mahali nitatua kama nyumbani.
Okay.
Uganda wakati nilikuwa na huduma, Watu wengi wakaja, anzisha huduma, tunaona kweli tunabarikiwa, anzisha huduma. Nikasema hapana, mimi ninataka nibariki hizo kanisa ambayo zinanipokea, zinanikubali, zinanihudumia.
Okay.
Siwezi nikafanya huduma ingine. Sababu ya kwanza, niko na mission, niko na programme.
Ndio.
Mungu aliniambia, nilikuambia safari ya mbele, unabii niliyopata sio moja sio mbili, maunabii ambao Mungu alionipatia kama nitatoka kwenda katika nchi za nje.
Ndio. Ndio.
Lakini nilijua kama hiyo mahali hapa ni mapito tu, ni transition. Lazima nichunge wapi Mungu atanielekeza. Na nilikuwa niko ninaombea kwenye nitaelekea. Sikujua Winnipeg, sikujitayarisha wapi naenda, na sikukuwa na mtu ninajua.
Ndio.
Nilipotua Winnipeg, nikasema sasa nimetua mahali ninasikia ya kwamba hapa itakuwa nyumbani. Hapa ndio mahali nitaanza huduma.
Kabisa.
Ninajua vita za huduma. Siwezi kufanya jinsi nilivyofanya Uganda.
Ndio.
Uganda nilijua niko katika mpito. Kanisa ambayo itanipokea nitakuwa baraka kwao, nitawahudumia na nitafanya the best I can kuwasaidia katika huduma.
Ndio.
Lakini sasa ninapofika Winnipeg siwezi ingia kanisa yeyote ile, kwa sababu nina kitu ambayo ninaenda kuanza. Nikiingia kanisa yeyote ile, siku nitatoka, hata mtu mmoja mwenye hata kosa mtu hata moja mwenye atanifata.
Kuja. Ndio.
Na kama mtu atanifata, nitakuwa na ushuhuda mbaya.
Na utakuwa umebomoa tayari kazi ya Mungu, kwa sababu
Itakuwa kama huyo ndugu tulimpokea, angalia yenye alitutendea. Na ndio makosa watumishi wengi wanafanya.
hapo kabisa ni pointi ya mzuri mchungaji. Hiyo ni pointi mzuri sana ambayo ulifikiria, kwa sababu ingekuweka doa.
Hiyo uulize kama kuko fasi nilitua, hakuna. Niko Mkristo, siwezi penda nikae nyumbani bila kuomba.
Ndio. Hiyo ni kawaida ya.
Niliingia Calvary Temple kwa wazungu, walikuwa na program moja ya maombi.
Ndio.
Nilikuwa naingia kuifanya ile maombi usiku. Wakapenda niendelee, nikasema hapana. Wakati hiyo kulikuwa Pastor Colombo. Haumjui ama unamjua sijui.
Nani pastere wa mweusi ama mzungu?
Ameshaondoka no, kwa ngambo ya French mbele ya John Kuku, Blaise Colombo.
Mbele ya Blaise Loko. Pastor Loko, Blaise Loko.
Ya Blaise Loko,
Pastere wangu ule nilikuwa natumika naye Kenya.
ya. Akapenda sana tuhudumie naye, nikasema hapana. Kwa sababu ninajua nitaanza huduma, tuchunge urafiki, nisiingie kesho nisema ninatoka, siwezi penda nifanye hivyo, itakuwa makosa kubwa. Nikajiuzulu nyumbani. Nikaanza ingia kwa wazungu huko ngambo ya Gateway, kanisa ambao wanaita Gateway. Nikaanza ingia huko na nikawaambia mimi ni mchungaji, nikawaambia maparcours zangu, nikawaambia ushuhuda zangu, na nikawaambia kitu ambacho ninasikia kufanya ni huduma. Akasema ni sawa, siku utasikia kufanya huduma utuambie, tutakusaidia.
Wazungu sasa pale.
Wazungu.
Okay.
Sasa nikawauliza, mnaweza kutupatia fasi ya kushiriki ndani ya wiki? Kuna watu wengi niliwaleta huko. Wakasema sisi hatuwezi kufanya program kama vile ile ya Calvary Temple. Sijui kama unanifuata.
Ndio pastor.
Hatuwezi kufanya program kama hizo za Calvary Temple ya kwamba wawapatie nafasi ya kufanya huduma.
Ndio.
Nikasema haya, kama nivyo, acha tuanze huduma nyumbani. Mimi na watoto tukaanza kuomba nyumbani. Mwalimu wangu wakati ile nilikuwa nasoma Kiingereza, mwalimu wangu nikaanza mhubiri, akasema unajua na mimi niko mzee wa kanisa. Nasema really, kwa kanisa gani? Nasema kanisa zetu hatuna mchungaji.
Oh.
Kwanza tuko natafuta hata kuuzisha hiyo ile building.
Your building. Oh.
Nikasema really, kuuzisha kanisa kwangu ilikuwa ni kitu kigeni, kwa sababu sijawahi kusikia kanisa kama linauziwaka.
Kanisa lina lakini inaonekana huku ni tabia yao ya kuisha makanisa. Juu kwetu nyumbani kwetu kuisha kanisa ni kitu tofauti.
Si ni business? Nikamwambia, nikasema munipatie nafasi ya kuomba ndani ya hiyo building zenu. Wakasema hakuna shida. Wakaja wakanipatia, nikasema na hiyo kanisa hamtaliuzisha. Hivi mnanipa nafasi, nitawaombea, Mungu atawapatia mchungaji. Wakanipa funguo, nafasi ya bure, omba hapa. Na hata leo wana mchungaji ambao nilimuomba, na ule mchungaji ana reconnect na anasema, Pastor, kama leo niko hapa ni wewe.
Juu yako. Wow.
Anaendelea kushuhudia na anahakikisha ya kwamba sikukuwa yeye ni Pentecostiste na ile kanisa nilikuwa ni Wabatiste, lakini akapata conviction ya kwamba Mungu anamtuma aende awasaidie.
Ndio.
Na tulitumika naye kwa siku za kutosha. Alafu hivyo ndivyo nilianza huduma pole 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 pole, na mpaka sasa hivi maono yangu, nina warafiki wengi wazungu, makanisa mengi, lakini kwa sababu yale yaliyo ndani na yale ambayo Mungu anataka nifanye, nataka kusikia kutoka kwa Mungu. Na ndiyo maana unaona tunaendelea kuitisha wandugu. IDM ni maono yetu wenyewe, sio vision ambayo tumeingililia, wala hatuna injection ya kutoka upande ya nje, ila tunangoja kusikia kutoka kwa Mungu. Na kama wewe unasikia kubariki IDM kusudi vision ya IDM iendelee mbele, umekaribishwa.
Ndio.
Tunataka IDM iwe kanisa ambayo iko independent, iwe nafasi yake yenyewe, tuchunge ile imani yetu ya nyumbani na tuhudumie katika hali ambayo Mungu anapenda tuweze tukahudumia na jinsi Mungu anavyopenda tumtumikie.
Ndio Pastor, endelea. Ndio.
Na ndiyo maana IDM haiwezi kuchange wala kufanya affiliation ya imani. Tuna mwelekezo ambao Mungu ametuelekeza, hata kama itachukua muda siku ngapi, hata kama wale watoto ambao watakuja nyuma, vision ya IDM linapasha kuwa independent. Na ndiyo maana kama mnajaribu kuona hata hiyo siku mnasema kweli wewe ni mtume, kwa sababu nina hiyo ambayo Mungu anataka nifanye, na hiyo litasimamishwa na litaendelea.
Asante sana. Asante sana kabisa. Natumaini mtazamaji uko naendelea kutusikia, uko naendelea kusikia kwenye mchungaji huko. Tuko Canada ambapo tuko tunazungumzia. Hatuongei tena Afrika. Mambo ya Afrika ukitaka kuijua zaidi utaenda kufuata ile part 1 kwa Winnipeg Swahili TV. Na hapa tuko Canada na tuko tunazungumzia sasa Canada. Na umesikia tayari jinsi alikuja, jinsi aliingia, na napenda mimi binafsi napenda utaratibu wake ambao aliutumia, kwa sababu alituonesha namna gani yeye hakutaka kuanza kuingia mvitu za makanisa, kwa sababu alijua ana mwito, siku moja anaweza kufanya huduma yake, na hakutaka ile huduma yake akuja aifikishe. Kama siku hizi tunapata wachungaji wengine, anakuja anafika anasema mimi ni mchungaji, na unampokea anaingia kanisani, hapo hapo pale pale kanisani anaanza kukujengea wengine watu, siku kidogo ananyanguka anaenda na watumishi wengine na mimi nafikiri hiyo sio picha mzuri, na ningefurahi tujifunze mfano wa mzee, kwa sababu ni mfano mzuri.
Unampokea kisha
Ikiwa una huduma katikati yako, mimi naweza penda usikimbie na ile huduma haraka kwenda kuifanya kwa kanisa nyingine, lakini ambia Mungu akuongoze, ambia Mungu akuoneshe SK ni hapa ndo kwenye napasha kutumika, kwa sababu inaumiza wakati wewe kama mchungaji unampokea mtu kisha unamupatia ile trust na kumupatia afanye kazi na wewe, kisha siku kidogo ule ule mchungaji anakutoka ndani na anakutoka kama vile ulisema kawaida atakuwa amejijengea watu, anakutoka na watu. Tunaona tayari inakuwa ni picha yenyewe sio mzuri.
Sio nzuri, sio nzuri.
Mimi sijui kama hata hiyo kanisa baraka itakuwa ambao hatujui, hatuwezi juger, mais lawama itakuwa tu kila wakati.
Watu wanafikiri baraka ni kuona si mbona tunaendelea, mbona, lakini sasa angalia msimamo yako na Mungu.
I think haiko baraka ya, kwa sababu kuna yule mtu atakuwa ana complain kila siku.
Yeah.
Wakati anakuona ana complain, anasema bashirika yangu.
Na hata mbele ya Mungu utakuwa hujafanya chochote. Utakuwa hujafanya chochote. Mungu ndio analetaka watu.
Ndio.
Kama leo Mungu amekutuma kuingia kanisa fulani, yani Mungu alikutuma, usitatone.
Ndio.
Na ndio maana nataka nishaurie wandugu, unakuta mwingine naingia hapa asubuhi, anaingia hapa jioni, unashindwa kujua uko wapi. Unakuta ndani ya mwaka moja amemaliza makanisa zote za Winnipeg.
Mafisi. Mafisi.
Aliingia hapa ametoka, ameingia hapa ametoka, ameingia kule ametoka. Unajiuliza, uko na jauge, uko na thermometre kusema hapa njoo kuko Mungu, hapa hakuna Mungu, Mungu alikuwa hapa, Mungu alishabaacha, sasa Mungu yako iko natembea, haina msingi. Hiyo sio kawaida.
Na ndio sababu ndugu yangu Emmanuel Kabila anasemaka hivyo, aseme le vagabondage sijui ya spirituel.
Nataka nikuambie, wakati nilikuwa Uganda spiritual, yeah. Na ndio maana nataka nikuambie hata leo nikienda Uganda nina ushuhuda nzuri.
Nafikiri ndio hiyo. Kabisa.
Nikienda Kongo sikuingia kanisa mbili wala tatu. Niliokoka kanisa moja na nikaanza huduma Uganda, nikaingia yani, na hapa kama kanisa nimeingia ndani ya maisha yangu labda naweza kuwa tatu: Uganda, Kongo na Canada.
Moja.
Yani unakuta watu maisha yao yote ni kuingia ingia, hana kitu ya yeye mwenyewe.
Kabisa.
Hiyo ni kutokujua nini unatafuta. Na ndiyo maana ningelishauria wandugu, Mungu akikutuma kwa kanisa ambao watu ni wawili, yani Mungu anajua kwa nini amekuleta pale.
Anajua sababu alikuweka pale. Hilo ni neno mtazamaji, ambaye mtazamaji fuata hilo kabisa.
Yani Mungu ameona kuna gap, kuna vitu zimekosekana, elimu yako, kapasite yako uitumikishe pale ili kusudi nao watambue, sema wow, Mungu alitutumia huyo ndugu, alikuwa baraka kwetu.
Ndio sababu alikuweka pale kabisa. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Lakini sasa wewe uko unatafuta mahali ambao zimeivya, ndio wewe uingie hapa na uende unyambe uharibishe, kisha ikiharibika unakimbia mahali pengine, unayamba inaharibika, hivyo tu unamaliza nafasi yote na kutembea.
Kumejaa. Wow. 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 Mpatie mchungaji like. Mimi ndakuombea like. Leo naomba watu wakupatie like. Acha mimi nizianze. Mpatie mchungaji like kama kwenye huko kote kwa hili neno ambalo analongelea, mpatie like yake, mpigie love kabisa. Mimi nataka kuziona hizo love zenu zote mumtumie, kwa sababu hili jambo mchungaji anaongea ni jambo lenyewe liko la maana sana. Mtu anakuja na anaonekana kwamba anataka kuhudumu. Mungu alinituma nikuje nihudumu hapa, kisha baadaye ule ule mtu ndo anakuambia hapa hapana, haiko ndo kwenye Mungu alinituma. Hilo ndo jambo mimi nashangaza. Basi tuachane kwanza pale mchungaji. Nataka kuuliza sasa mchungaji, ulisema kwamba ilifika wakati wewe kwenye unahudumu kwa sasa uliwaombea wakapata mchungaji, na mchungaji anaireconnaître kabisa kama alikuwa anaomba Mungu akamwambia akuje afanye kazi hapo. Na nataka kuuliza sasa wewe kama mchungaji, baada ya kufanya hiyo huduma, hukusikia kujiunga na wao ili ufanye kazi pale sasa?
Kuna watumishi ambao tulikuwa nao wanajua, hata saa hii niko naongea, wale ambao tulikuwa nao wanajua yale ambayo niko naongea.
Ndio.
Nina makaratasi na mabarua ambao wameniomba, ndugu, si mbona tuhudumie tu pamoja?
Ndio.
Nikasema hapana, sio hiyo Mungu aliyoniita kufanya, nina ile ambayo Mungu anataka nifanye. So mimi siende kufatana na opportunity, naenda kufatana na sauti ya Mungu.
Ya Mungu.
Hata mahali tunahudumia saa hii, hiyo kanisa, mchungaji Teo anajua, Kila wakati wanatupatia opportunity.
Ndio. Mm.
Sasa mbona unateseka?
Mm.
Tutakulipa, tutakupatia mshahara, ila tu na hatuwezi kukulipisha na nafasi, lakini kuja ushiriki.
Ndio.
Nikasema hiyo ni kweli, siko opportunist, lakini sio lengo.
Ndio. Mm. Mm.
Na kama ninahudumia sitafute pesa, nafanya ile Mungu anataka nifanye.
Mm. Ndio.
So kama Mungu alikuita, ana kitu anataka ufanye.
Mm. Ndio.
Sasa ni vigumu kwa watu wengi kujua mapenzi ya Mungu ni nini.
Mm. Mm. Asante sana. Hiyo iko nanileta hapa Winnipeg, Canada. Sasa pastor, ama mtume, acha niseme mtume kwa sababu tayari watu walikupanga wakasema we ni mtume, na niliona unajaribu kupadefendre kusema kwamba watu hawawezi wakikupatia majina ni Mungu ndo anajua ni ukweli. Sasa nitaka kuuliza hivi pastor, mimi nimehost wachungaji fulani fulani hapa, na katika huduma zao zote ama katika masemo yao yote walikuwa wanataja jina Kivi, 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 na nikasema huyu mtu ni mtu wa maana, lazima nimkutane na yeye. Na inaonekana wewe kwa hii hapa Winnipeg uko mojawapo wa waanzilishi za makanisa hapa Canada. Swali langu likawa linanikuja ndani mkichwa kila wakati, nini ambacho ilifanya hawa watumishi wasikae na wewe? Kwa sababu wote, hakuna mwenye alisema alitoka vibaya, lakini wote walisema walitumika na wewe lakini hawakukaa na wewe. Sijui pale ninaeleweka kidogo, kuna kitu kidogo ni kwa nini hawakukaa na wewe, na wao wote na wao wanasema kwamba hawakutoka kwa ubaya, lakini walitumika na wewe.
Unajua katika huduma
Sijui kama inanirudisha sasa kwa ile tulikuwa tunaongea.
nitakujibia, nimeelewa.
Ndio mchungaji.
Nitakujibia kama hivi.
Mm.
Katika huduma Mungu anaweza tuma watu
Mm. Mm.
kusapoti huduma yako
Mm.
kwa muda,
Okay.
na wakati muda wake inaenea,
Mhm.
hakuna budi ya kumfungia hasira wala ya kumzuiza wala ya kumtakia mabaya, kwa sababu alifika na amefanya sehemu zake, na lazima aende na uendelee kufanya huduma zako.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mm. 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 Ndio. Nashukuru sana.
Nafikiri yeah.
Nashukuru pale pasteri. Sasa swali lingine liko linakuja hivi la kuuliza mchungaji. Wakati mtu anakuja akafanya ile, wakati anakuja kujiunga na wewe, ndio wakati anakuambia kwamba mchungaji, nimekuja hapa ili niweze kutumika na wewe kwa muda kidogo, kisha na mimi nifanye yangu, ama anakuja anasema no, nataka kuingia nitumike na wewe, tufanye kazi, tusukume hii kazi mbele. Si ungenifafanua?
Does it matter? Does it matter? Kwa sababu kazi ya Mungu ni kama kazi yote, kama askari, na wakati unapoingia hauwezi jua wapi wanakubeba.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Nilikuambia kwamba wakati nilipoanza huduma ilibidi niende kwa Rema.
Mm. Kuandaliwa kule eh?
Sikujua kwamba nitatoka Rema.
Mm. Ndio.
Nikafungua makanisa mingi under Rema.
Mm. Wow.
Na wakati Mungu alikuwa ananiambia nitoke, nikiangalia hivi nyuma nikasema, sasa naenda wapi sasa na hii, sasa na hii, sasa na hii.
Mm. Mm-mm. Nilishaacha huku tayari. Ndio.
Alafu wakati muda wa Mungu ulienea, ilibidi niondoke.
Mm. Ndio.
Na ndiyo maana unaweza karibishwa fasi
Mm.
na wewe mwenyewe unahakikisha ya kwamba hapa ndipo Mungu amenileta. Lakini Mungu anaweza pia kubadilisha mpango, unasema sasa inatosha, funga virago zako, enda.
Ndio.
Yanawezekana.
Mm. Nashukuru. Mimi naelewa pale mchungaji, ikiwa kweli tunasema inawezekana. Lakini sasa kuna kitu ningetaka kuambia.
Ni tofauti na yale ambayo mimi nilihisi nilipokuja, nikajua ya kwamba Mungu amenileta, nina kitu Mungu ameweka ndani mwangu naenda kufanya.
Okay. Mm. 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 Mm-hmm.
Hapa mimi ninajua hata kama haziko, kwa kuevite ile danger Ninajua nini nitafanya.
Mm. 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 Ndio.
Lakini kuna wengine anajua kitu iko na waza na hana uwezo ya kuanzisha mwenyewe, lazima aanzie fazi fulani avuruge kidogo ili kusudi apate popularity ya kujulikana, ndio aanze. Hiyo ni ujanja. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa pale mchungaji.
Wewe unakuja huko unaongea na mwenzako na unamwambia, anasema ndio nitakuwa na wewe, hakuna shida yoyote, tutatumika pamoja. Na wewe mwenyewe unajua ya kwamba hapa niko naangalia maopportunity.
Unajua kama behind that niko tu na wow, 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 wow.
Kwanza huyu anayekuja nimemwona ni wa kwetu. Kwanza kuko wengine huko na mahubiri unasema usikuje kanisani, wewe baki tu huko, karibuni tutaanza, tutakutana huko mbele.
Wow, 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 wow.
Hiyo ni ujanja.
Pastor, ninajua katika kazi ama huduma ambazo tunazifanya kanisani ama zenye wewe umepitia katika, kwa sababu tunaongea maisha yako na ushuhuda wako katika kazi ya Mungu. Na nataka niulize wewe kama wewe mchungaji, umewahi kukutana na hizo changamoto kama hizo za watu ambao uliwapokea wakakufanya vile
Niko na mwaka 30 na kitu ama 40 na kitu katika huduma.
katika huduma?
Nimejua division, nimejua kudharauliwa, nimejua kila kitu na nimepita katika kila.
Ndio.
Lakini kitu ambacho nimeshukuru Mungu,
Ndio.
ninajua kuachia Mungu.
Ndio.
Unaweza fanya yote ambayo unapenda kuifanya, fanya. Ni kazi ya Mungu, utakutana nayo huko. Yale ambayo unapanda utaivuna kesho.
Ndio.
Kama hata hautaivuna leo,
Utaivunja.
utazivuna baadaye. So sichukue inimeze na achia Mungu.
Kabisa.
Alafu hiyo
Na ndio jambo la muhimu.
machangamoto tunakutana nayo kila usiku kuichayo, tunakutana na hizo changamoto.
Kila mara.
Na mtumishi yeyote ambaye hawezi vumilia hiyo, yani utakuwa haustamili.
Ndio.
Yeah.
Sasa nashukuru sana mchungaji kwa kuendelea sababu tuko tunazungumza na nafikiria watazamaji wako wanaendelea kutufuata mahali pote ambapo mko. Tuko na mchungaji ama kama vile watu walisema, mimi nitaisema tu bado, Apotre Kivi, kufuatana na kazi yake ambayo aliifanya, anaitwa Pastor Dieudonne Kivi kutoka IDM Church. Na leo tuko naye hapa ndani ya studio zetu ili tuweze kuzungumza, kwa sababu tumekuwa na ile hali tofauti ambapo tunafika wakati hatuwaelewi wachungaji. Tunaona tu mtu vile hatujui ni nani na hatumjui background. Mimi personnellement hivi yote nimesikia, sikuwa nabijua. Mimi namuonaka tu mchungaji Pastor Kivi hivyo tu, sijui zaidi, kwa sababu nafikiri hatukuwa tumempatia nafasi ili aweze kutuambia kile ambacho anakipitia kama mchungaji. Na ningefurahi ikiwa uko natufuata na unatusikiza, ujijengee picha fulani juu ya mtu, kwa sababu kuna maeshelo hata mbinguni wanatuambia kutakuwa eshelo kufuata na kazi yenye mtu alifanya. Na tuko tunazungumza na mchungaji hapa, na ninataka kuuliza mchungaji, wewe changamoto gani kabisa zenye umesikia umepitia katika huduma hii ya uchungaji ama tangu uliyoianza?
Ndio.
Changamoto gani haswa, tuseme kwanza hapa Canada, wacha kwanza zile za Afrika, lakini hapa changamoto gani zenye ulisikia kabisa ulishazipitia kama katika huduma zako hapa na ukasema hii mara hiyo mimi na quit, ama hii mara hiyo a?
Changamoto iwe nyumbani iwe hapa,
Ndio.
unajua pasipo imani hautampendeza Mungu.
Ndio.
Na ukitaka kumtumikia Mungu unaenda kama mwenye amefungwa macho, kama kipofu.
Kipofu.
Sasa changamoto tunazokutana nazo hapa, ukiangalia coût de vie, maisha ya siku kwa siku watu wanavyoishi hapa
Ndio.
sio rahisi. Sasa ukitaka kuwa full time katika huduma, unakuta hiyo ni changamoto kubwa. Na kuna milango mingi ambayo wanafungua milango, wanataka kukuonesha pesa ndio hiyo, kuja utakuwa vizuri, na hiyo ndiyo changamoto. Na kisha unasema hapana. Wewe mwenyewe ujiulize umejitia wapi.
Ni kama umejitia katika moto mwenyewe.
Moto.
Wakristo wenyewe katika hiyo mgini sio watoaji.
Kabisa, hiyo ni mojawapo ya, yani mojawapo ya changamoto za mchungaji. Watu wanakuonyesha pesa kwanza, kuja tufanye, tutapata hivi. Jambo la pili anasema Wakristo sio watoaji, na hiyo kweli ni ukweli. Na tulikuwa tunafikiria kwanza mchungaji siku mimi nilikuwa nafikiria watu tukiwa Ulaya ndo tunaweza toa zaidi, lakini mimi nakuja ona hapa ndo tunakuwa wagumu kushinda hata kunyumba.
Kila mtu mwenye alitoka Afrika anasema nikifika Ulaya nitamtolea Mungu, nitafanya hiki na hiki, nitafanya hiki na hiki.
Nitamtolea Mungu wa sana.
Lakini alipofika
Sasa wewe unaona ni nini hiyo mchungaji?
hizo mawazo zote zinachange.
Ni bill. Ni bill ndio inafanya vile?
Ni mapepo, sio biel, ni pepo.
Ni pepo. Ya, na mimi naweza kubaliana wewe ni pepo kwa sababu tuna spend pesa nyingi.
Kwa sababu acha nikwambie, wakati leo Mungu amekuita uko nyumbani katika village.
Ndio mchungaji.
Hapo village unapigana na mademo yenye iko na power ya niveau ya village.
Ndio.
Ni mavitu tu kawaida kawaida. Mungu akikuinua unafika ku capital city kama vile Uganda, kama vile Kinshasa, Kenya, whatever.
Kenya wapi?
Hapa unakutana na ingine majea ya ile niveau.
Oh yeah, donc zinaenda zinapanda.
Sasa leo wakati Mungu anakubeba na kufikisha Canada, Canada ku niveau ya ulimwengu kawaida ndio ma grande puissance yenye kuna gouverner monde.
Monde, ya, d'accord.
Sasa katika monde spirituel ujue ya kwamba uko promote, uko napigana na majea yenye iko ku niveau za hali ya juu, ku hali financière, ku hali spirituel, ku hali yeyote ile ya maisha iko hai.
Pia inapasha. Iko napigana spirituel.
Unaona?
Kabisa.
Sasa linabidi wewe ambao Mungu amekutoa pale chini ku maisha ya mulikuwa mnapiga ngoma, mulikuwa mnaomba chini ya birago, mulikuwa mnakusanyika hata kama hakuna vyombo, hakuna shida.
Kabisa. Mtaimba tu, ndio.
Unaona, mtaimba tu, mnapiga mkono, mnakamata hizo mapendo unazitingiza tingiza, basi mambo zinaenda.
Mapendo zile unapiga na tumangoma tu mzuri kabisa. Ndio.
Lakini sasa Mungu na watu wanabarikiwa, na kila mtu anapoingia anasema wow.
Na unabarikiwa sana kabisa.
Sasa Mungu amekutoa pale, Mungu amekufikisha hapa, linabidi sasa ukomalishe imani.
Na donc ile Waingereza wanasemaga the higher you go the cooler it become.
Exactly. Sasa hapo inahitaji wewe mwenyewe
Komale tena.
ujifanyie changamoto mahali Mungu amekubeba.
Ndio.
Unaiona shida ambayo iko natia leo, watu wako na give up, watu wako na uzisha huduma zao, wanajiaflie na makanisa yenyewe. Ni imani ya kuoza ya homosexual, imani ambao hawajali na nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu ya pesa.
Ndio.
Anakubali, anasema no, hawa hawajali yake sisi, wewe utafanya huduma zako jinsi unapenda, ile tu ni jina. Hakuna habari ya jina, paske ndani ya jina njo kuko power.
Ndio. Ndio.
Watu hawajue ile. Mtu anaweza kukuambia, anasema no, wewe ujiafilie tu, utafanya huduma yako jinsi unapenda, lakini uwe tu parti zetu.
Uko tu deja tayari ya.
No, umetekwa nyara. Umetekwa nyara. Wakati Mungu alipoita Abraham, kwa nini alimbadilisha jina?
Ndio. Alijua kwa sababu lile jina lina belong somewhere. Foni ishange.
Kwa nini wakati Mungu alipoita Sauli alimbadilisha jina?
Sara. Sasa hiyo ni swali mtazamaji.
Wakati Mungu alipotaka kutumikisha Sara, kwa nini alimbadilisha jina?
Hilo ni swali mtazamaji sasa. Kubadili kwa covenant kabisa. Covenant ya Mungu.
Kwa sababu ilibidi jina ambayo umebeba
Ndio.
ndiyo jina linalolingana na huduma ambayo unaenda kufanya.
Nguvu katika jina kabisa.
Exactly. So wakati Mungu aliponipa maono ya IDM, International Discipleship, is to make disciples.
Disciples.
So wakati niko naenda kujiunga na ingine jina, sitaki nitaje jina fulani kusudi isilete problem.
Ndio, ndio. Ndio, hiyo ni ukweli.
Sasa IDM iko wapi na nani iko wapi na nani iko wapi?
Yako inapotea. Yako inapotea tayari. Na itakuwa tayari haufanyi kazi ya Mungu kwa sababu lengo lako litakuwa limepotea.
Kwa sababu Biblia inasema mafuta linaanza juu linashuka chini mpaka kwa pindo la vazi.
Hiyo ni ukweli. Ndio. Kwa ndevu ya Haruni. Ndio.
Sasa hapa mafuta ambayo niko natumika nayo hawezi toka juu, hawezi sio ile ambayo Mungu alinipa, ni ile ambayo Mungu alimpatia ule. Na kama wao walichanganya
Mpatie pasta, mpatie pasta, mpatie pasta likes. Nafurahi sana pale. Mchungaji, nipatie tu few minutes. Nataka tu niseme just less than a minute. Nataka niseme hivi, mtazamaji ambaye anatutazama. Ninasikia kujengwa sana. Unajua Mungu anajua kwa nini alinifanya tulete hii vipindi. Kwa sababu viko vinanipatia mafuta fulani na mimi. Unajua kukaa karibu na wazee na unakwanga unakogota kidogo kidogo. Kuna vitu fulani niko najifunza hapa kutokea mchungaji, ya kwamba wakati ambapo unajiunga na kanisa ya mtu ambaye anaongoza na wewe una huduma yako, ama uchukue jina lako lichange na mtu mwingine, tayari unafuata ndio mafuta ya ule, haufuati mafuta yako. Tunataka kusema hivi, changamoto ndio tuko tunaongelea katika huduma. Yaonekana hata kama utabaki na watu wawili, hata kama utabaki na watu watatu katika kanisa la Mungu, kaa pale, maintain jina lako, kwa sababu wakati unaponyanyuka Mungu sanajua IDM iko pale. Siku utaibadilisha naiweka sijui kanisa gani pale, naingia ndani na ndio Mungu anakuja kuvisite, ama ndio anakuletea watu wakuja kujaa pale kwa kanisa la ADM.
kwisha.
Haukuwagi tena, ulishakuwa fasi nyingine. So kuna hiyo kitu ambacho nataka kusema mtazamaji, ya kwamba tujipange vizuri. Hii mambo mzee anaongea hapa ni mambo ya maana, na siku moja utaitafuta. Tuendelee papa.
Nina somo ambayo ninazoea kufundisha, nasema there is no vision without provision.
Ndio. Yes.
Watu wanaona vision,
Bila provision.
me hawaone PRO, wanaona last word.
Wanaona tu the last word tu vision peke yake.
Me there's no vision without PRO.
Hawaoni pro. Pro.
C'est-à-dire wakati Mungu amekuita, Mungu amekuita, fanya WINNIPEG Swahili TV.
Swahili TV.
Weye unaona WINNIPEG Swahili TV.
TV.
Me wewe haukuona PRO. Wewe unaona WINNIPEG Swahili TV.
Nafurahi sana, nafurahi sana mchungaji. TV peke yake.
Sasa unaanza jiuliza sasa, ay, ningelipata kamera, ingelipenda sale, nitafute batu ya BBC, nitafute batu ya nani tujiunge nao.
Ningepata.
Mbele Mungu akupe WINNIPEG Swahili TV. Huyo Mungu ameshindwa kuleta provision ya WINNIPEG Swahili TV.
Alijua itaenda wapi. Na surrender. Mchungaji, na surrender. Kuko hiyo jambo naongea inanifanya na surrender. Hilo ni jambo la maana.
Mimi nina zoezi na kawaida ya kuambia watu ya kwamba, na ninamwambia Mungu, mahali nguvu yangu imekoma, mahali siwezi, mlango ikifungwa, nasema Bwana asante, kwa sababu maono ulionipa ilihitaji PRO, na sasa ni wewe kutenda. Na walinipatia hiyo changamoto.
Wow.
Mahali nilikuwa naomba, wakaniambia, nasema unataka kuendelea na IDM utakuwa nalipa OTA, na ukitaka kuingia hapa free in charge, on top of that we give you money.
Wow.
Mimi nasema stay with the money,
Let me pay your rent.
I will go with the IDM.
IDM.
Watu wa kanisa na wazee wangu wakasema, sasa papa,
Wakachukia, akasema huyu sasa ni nini? Utakuwa nalipa peke yako na wewe.
unajua hiyo itatoka wapi? Mimi nasema
Wandugu.
kama mnaona hamwezi, achana nayo, wala si ba target. Hakuna mwenye mimi namtarget na wala hakuna mwenye tunamtarget.
Ndio.
Mwenye aliyoleta maono ni yeye, tumwachie
Ni yeye. Wow.
tuone nini Mungu atafanya. Nikafanya safari, nikaenda Etazini mwezi mzima. Nyuma yangu nikakuta walilipa na Mungu analeta na mavyombo na Mungu akaleta na vingine.
Wow.
Nikasema sasa mnaona hapa sahi, hapa sahi, hapa sahi ndiko naitisha wandugu, msaidie hiyo maono.
Msimamo huo ndio tunaita msimamo sasa. Ndio pastor.
Ukiguswa na hiyo ushuhuda, ujue ya kwamba labda Mungu alipenda na wewe upartenir na sie.
Ndio.
Katika maono Mungu amenipatia, naanza kusema la, hatutaki kuchangia huduma juu ya huduma ama vision ndani ya vision.
Ya vision.
Kama nitaendelea kulipia, nahitaji a free building.
Free place. Nahitaji jumba lako kabisa.
Juu hiyo ni huduma na huduma, different things iko, there's some confusion ambayo niko nasikia conviction. It looks like my God doesn't like that.
Yeah. Like wewe utoke kwanza, wengine waingie, sijui nini. Haujui wale walikuwa naabudu nini mule, kisha wakishamaliza kutoka na wewe unaingia.
Nasikia sasa Mungu, kama hiyo ni maono, nahitaji unipe fasi ambayo nasikia mizigo hii wewe unaibeba, sio mimi.
So hiyo kabisa. Kabisa. Kabisa.
Alors pour le moment tuko tunaomba Mungu IDM independent, na tunahitaji kupata fasi yetu, tuko naombea mortgage. Na kama sasa wewe unahitaji kuungana nasi hata kwa dola zako, kwa donation zako, sukuma kwa hiyo address
Taipata kwa jina la Yesu. Kabisa.
idmgiving@gmail.com. Ukituma e-transfer yako kwa hiyo pesa, haiende kwa akaunti yangu, inaenda kwa akaunti ya kanisa. Na inatusaidia kufulfill ile projet program, kwa sababu tunahitaji kurestore vie de prière, tunahitaji kurestore wakati watu wapate mafundisho, ile huduma vision Mungu ametupatia, marepetition, mavijana ambao tuko tuna train waweze kuendelea kuhudumia pale.
Wow. Ndio.
Na ndio maana tunahitaji mchango, tunahitaji msaada yako, kwa sababu ninasikia ndani mwangu siko tu mtumishi wa wale watu ninaowahudumia. Kama vile leo
Ndio.
Winnipeg Swahili TV, Mungu ameleta hiyo vision ni juu ya watu ya Winnipeg.
Ndio.
Sasa inabidi wewe ukamate autorite yako, ujitie kama leo mimi niko premier ya Winnipeg Comedia.
Winnipeg Swahili. Ndio.
Ukijitia kule chini na utabaki kule chini.
Basi. Ha.
Unaona?
Mimi nilisema leo niko nazipata maono hapa za mrefu sana.
Kama vile leo mimi, unakumbuka mwaka juzi nilifanya Winnipeg Youth for Change.
Maono kubwa. Ya, ile mkutano naiona.
Na wale waliohudumia ndani ya Winnipeg Youth for Change haikukuwa watu ya IDM.
For change.
Nikasema no, this vision is not for IDM. It's Winnipeg Youth for Change.
Ndio.
Nikaitisha vijana wote muje.
What?
Tukakaa tunaomba pamoja, tuna plani pamoja, tuna travail pamoja. Paske wakati Mungu amekupa maono, doesn't need you to be ama ukuwe na no, ni wewe ku carry what God give to you and release it to people.
Give you, yeah. Yes.
People will do it, people will carry it, and utaona vitu vinakamata ela.
Exactly. Yeah. And that's it. That's what the Lord wants.
Alors nakamata ile autorite, Mungu amenileta Winnipeg na nikasikia hapa sasa nimeanza huduma, nimechukua huduma.
Nimechukua kabisa. Ndio.
Na Biblia inasema nini?
Mahali kote kwenye utakanyaga. Tuko tayari pastor, tuko tayari. Kote kwenye utaweka mguu, nimekupatia.
Yes! Utafanya nini? Amekupatia.
Ndio.
Sasa kama Mungu amenipa Winnipeg, napoingia nasikia siko complexe parce que sina reserve ya kutangazia, wala sina uoga, wala siko complexe parce que najua maombi naenda kukuombea sahihi, itatendeka kwa maisha yako na utapokea kitu.
Wow. Wow, mpatie pastor kabisa.
Utaona maisha yako kuna kitu Mungu atatenda. Parce que unaweza shangaa watu wanajua kusema IDM ina Wakristo 10. Na wakati unaleta hiyo mawazo watu wanajiangalia wanasema sasa hiyo mpango ya down payment iko naangalia barani njoo watakuwa nailipa hiyo. Sasa wakati Mungu anapokutumikisha kama hiyo, unashangaa kumbe kuko mtu mmoja iko na kufuata sahihi, na roho ya Mungu namwambia, nasema nililota usiku, Mungu aliniambia nipeleke hiyo pesa fasi fulani.
Ndio.
Pastor, usiambie mtu, nimekosa amani, acha nikupe hiyo kitu. Na unashangaa Mnafanya vitu na watu wanaanza kujua ulipata wapi.
Ndio.
Acha unanirudisha nirudie Uganda tena kidogo.
Sawa, hakuna malizia pastor, wewe ndio uko na kazi.
Nilipokuwa Uganda mtumishi,
Ndio pastor.
nilikuwa naishi maisha hizo za imani. Niko nafanya huduma Uganda, sina pesa, sijui nitakula nini, sijui nini nitakuwa. Siku moja baada ya kanisa nikaona dada mmoja akakuja. Msichana tu hajaolewa hata.
Ndio.
Akakuja akasema, "Pastor, nataka niongee na wewe." Na mimi okay, sawa. Akasema, "Naomba unisamehe. Mungu amenikosesha amani. Kila siku Mungu kuna nisukuma, niko nakataa. Mimi nataka nikuchukue sehemu leo."
Wow.
Nasema wapi? Nasema nyamaza tu.
Twende tu utaona.
Nasema hii mambo ya wasichana hii sikwe asa no, tutaenda na mama yote twende.
Inakuwa historia ya Abrahamu sasa. And twende, wewe enda tu kwenye ndakuonesha. Oh wow.
Tukaenda mimi, mama na watoto, akalipa mtu gari, tunaenda.
Ndio. Gari.
Akanifikisha fasi. Akasema, unaona hiyo nyumba ni nyumba yangu.
Wow.
Mungu amenikosesha amani, na barua njoo hii, tuende kwa LC nikupatie makaratasi. Tangu leo hiyo fasi ni yako na hiyo nyumba ni yako. Ukipenda unaishi ndani, ama ukipenda unauzisha. Mungu amenikosesha amani, nimejaribu kukataa lakini nimeshindwa. Acha nikupe. Huyo ana mchungaji, iko ndani ya kanisa, lakini Mungu alimsukuma afanye hili tendo. Na ndio maana kunawezekana Mungu anaweza kuwa iko na kusukuma ufanye kitu fulani. IDM pour le moment tuko naomba Mungu na tuko tunaendelea kuombea hiyo maono, kwa sababu hatutaki kuchanganikiwa. Tunataka tutembee katika mpango ya Mungu, na ninaamini ya kwamba Mungu ana watu milioni kutoka mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, ili kusudi wa provide ili vision ziweze zikaendelea mbele.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa mojawapo, jisikia huru, na kama hujisikie huru usijali. Hiyo ni message tunaipana, kwa sababu ninajua changamoto tunayo, kama vile hiyo ndio ilikuwa swali.
Ndio.
Changamoto tunayo ni changamoto ya kuona standard Mungu anatupatia. Hawezi enda kuomba chini ya muti, lakini kwetu utaomba chini ya muti.
Ndio.
Hapo wakati ya winter iko impossible.
Hapa huwezi, ndio. Ndio.
Changamoto tunayo, inabidi uwe na mahali pa kuabudu, na ndio maana watu wameshindwa, na ndio maana wako wanajiingiza ingiza
Ndio. Juu ni ukweli wakati wenye building wanasema tufunge, kama sisi tuseme kwa mfano wetu Philadelphia.
kuna vile. Yes, hiyo ndio changamoto. Ndio hata mpaka sasa hivi sisi tunaomba online, na hata mpaka sasa ninyi mtarudi, lakini sisi bado tungali.
Ndo ninasema unakuta kwamba wakati unaomba chini ya watu wanakuwa na sheria fulani ambazo zinawagovern, na zile sheria sio vizuri zaidi.
Yes, yes.
Zile sheria wakati kama ni building ni yenu, unaona mnaweza omba wakati wote. Unaona watu wa Matanzania, watu wengine waliomba hivyo.
Mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu hakuna vision ndani ya vision.
Ndio.
Kwanza ninaweza hata kuwashukuru kwetu, hata na kwetu, wewe mwenyewe unatoka nyumbani,
Ndio.
vitu kama hii ambao wametutendea hapa hawawezi kukutendea.
Hazikuwaki. Hazikuwaki. Hazikuwaki kabisa. Ndio. Najua hivyo hazikuwaki.
Kama wao wanaweza kukubali kusema hebu ninyi tuwapatie hata après-midi muingie, ufunguo ndio hiyo.
Kwa sababu wanajua ni nini? Wanajua. Mi najua kweli kama vile unaongea mchungaji, kunyumba unakutaga hili kanisa hata kama ni kadogo, ni kawenye, na wakitoka ibada wanafunga na wanaenda.
Hata likiwa kubwa, hata likiwa hakuna, hawawezi kuleta mlango na mwingine, hakuna, never.
Ndio nasema wanamaliza ibada wanafunga. Kabisa. Sasa pastor, tukiendelea tuna watu wanatufuata wengi kabisa. Naona hapa ndugu Sami, naona Pastor Theo, naona ndugu Boss na Mwira, wako wengi kabisa wanaendelea kufuata. Na nataka kuambia hivi watazamaji ya kwamba tuko na mchungaji leo katika nyumba, na kweli tumetoka mbali tayari kwenye tuko tunaenda, na tuko karibu kumaliza kwa sababu kwenye tunasonga songa hivi ni almost, unless kama atakuwa iko na mengine, lakini naona kwenye tuko tunaenda ni kama tuko tunamalizia.
Ndio.
Nitaka kuuliza hivi Pastor, kuna jambo lingine. Unajua mimi ninapata maswali mingi mingi na ma questions zinanikujia mingi.
Wakati unakuta kwamba sijui kama na wewe ilikufanyikia, kwa sababu kuna wachungaji walisema kwamba walikuja hapa na wakapata changamoto kwa sababu walikuja wachungaji kutoka Afrika. Wakati walifika hapa hawakukuwa rekoni kama wa pasteri. Nataka kuuliza, eske na wewe hiyo ilikufikiaka? Ilikufikiaka kusema utoke Afrika kama pasteur kisha ufike hapa na watu wanakureconnaître, ama tuseme sasa kama vile ulisema power country yetu yenye tunaishi ndani ina madaraka yake kubwa, eske ilikureconnaître directement kama pasteur ama na weye kuna vitu vingine nao ulipitia?
Unarudilia swali ambao umeshauliza mbele.
Ndio.
Nilikuambia hivi, uliniambia mbele ya kwamba shida ni kwamba government ya reconnaître, we don't need to be,
Recognize.
hatuhitaji watu isipokuwa labda
No, kufuatana na sheria za nchi, mchungaji. Sinasikia sheria za nchi huwezi fanya huduma hapa kama hauna tuseme makaratasi, haujasoma, usomee, wajue kama ulisomea shule fulani ama vitu kama hiyo. Ndio niko nataka kuuliza mwa hiyo njia.
Aya, sasa mimi nimekuelewa.
Ndio.
Ilinabidi ujue huduma gani uko unaizungumzia. Ukiwa leo kwa mfano, nikitaka niende Katoliki areconnaître huduma yangu, ni Katoliki linabidi areconnaître huduma yangu, inabidi ajue nilifanya seminari yangu wapi na nilibatizwa wapi na nilifanya nini wapi, nilifanya nini wapi, nilifanya nini wapi.
Okay.
Unaona, inabidi Katoliki ni reconnaître. Nikienda kwa Baptist wako na chart yao, wako na reglement d'ordre intérieur zao pour que wa reconnaître huduma zako.
Okay.
Unaona, ndio criteria zao.
Faut pitie mu credentials. Yeah.
Lakini sasa wakati Mungu anapokutuma hauna haja ya kungoja nani areconnaître huduma yako, kwa sababu umetumwa na Mungu, umekubaliwa na Mungu, umechaguliwa na Mungu, umeordain tayari na uko ndani ya huduma. Kitu cha kufanya ni nini? Kufatana na huduma uko nayo, sheria ya nchi nataka nini, na ili kusudi huduma zangu niendeleshe. Nilianza huduma sehemu, makaratasi zangu ndiyo hiyo, mavifaa zangu ndiyo hiyo, na sasa ninahitaji kuanzisha huduma hapa. Unasoumettre karatasi zako kufatana na sheria ya nchi.
Ndio.
Unaona, hauna conflict na ma institution zingine zote kwa sababu uko independent. IDM iko ministère independant, hatudépendre na organisation yeyote ile juu ireconnaître huduma zetu.
Ndio.
Mais kwa sababu tuko ndani ya ichi, ichi linapasha lijue ile organisation ambayo iko natumika ni organisation gani, iko na critère gani. Tuko na mwaka karibu 5 ama 6, 7, 8 tangu tuko hapa, tuko na good reputation kufuatana na serikali.
Ndio. Na serikali.
Tunafunga harusi, tunafanya huduma zote, naitisha watu kutoka Afrika, Asia, partout ku immigration, c'est-à-dire que iwe Afrika, iwe Congo, iwe Uganda, iwe wapi, leo niko huru kuanzisha huduma Etazini, kuanzisha huduma Afrika, kila mahali popote. Hata na India walikuwa nahitaji niende nianzishe huduma huko,
Wow.
unaona. So kama watu wanakutana na hiyo changamoto, inalingana na huduma wanazo.
Ndio.
Ile inalingana na huduma wanazo, na unahitaji ikubaliwe na wanani, kwa sababu kama huduma yako inakubaliwa na Anglican, ukienda kwa Baptist hawawezi kubali, c'est tout à fait normal.
Okay. Ndio. Hawatakukubali.
Na kama ulikuwa Baptist unataka enda ku Mennonite, wanasema ya ukitaka kuwa hapa lazima utarudi kwanza hapa tukutairi kwanza.
Hawatakubali. Napasha kufata hii rules zetu. Tukutrain kwanza. Wow. Sawa, Pastor, nataka kuuliza swali lingine la kizushi kidogo. Waswahili wanalitaga swali la kizushi. Nilisikia katika historia zako kuna watu mlitumika nao Wengi walikuwa ndani, wengine walitoka tu vizuri bila shida, walihudumu ndani ya kanisa. Na nauliza swali hili leo, hawa watu wakisema kwamba hapana, sisi tunarudia kwa baba yetu, tunaenda twende tujiunge, tufanye kundi kubwa, uko tayari kutumika na wale watu tena?
Kama vile nilivyokuambia mbele, Mungu anapokupatia huduma, kuna watu Mungu anawatuma kwa muda, na inabidi kuwashukuru kwa sababu time yao ilikuwa baraka, na mlango ya kanisa halifungwi kwa sababu sio wewe, kazi ni yake, kuingia na kutoka, mlango iko wazi.
Iko wazi, ndio iko wazi.
Sikwaki na hiyo sheria ya kusema mtu anaenda nimpige mawe, never.
Ndio. Wow.
Unaingia na unatoka, utabaki ndugu na unabaki rafiki, na tutaendelea kuhudumia pamoja.
That's good. Ndio. Asante sana. Kulikuwa swali lingine ambalo mi napenda kuuliza sana kwa hapa Winnipeg. Napenda kuuliza hiyo swali sana kwa wachungaji. Na hili swali ni hili. Unafikiria aje ikiwa siku moja Winnipeg inaweza kuwa na kanisa limoja? Yaani kwa sababu tukiangalia source tunakuja kutana kwamba makanisa za mingi zilitokea mahali fulani, msource fulani. Na nikajiuliza, unaona wewe kama wewe mchungaji ambaye umekaa hapa na umekuwa na experience, unaona wazo la kusema kwamba kanisa likiwa wakijikunja warudie pamoja wafanye kanisa kubwa limoja ambalo linaweza wote wakahudumia ndani, Siki unaona kama hiyo inaweza kuwa possible kabisa ikafanyika?
Siwezi kusema ndio, kwa sababu wakati napoangalia ndani ya Biblia, kila mtu Mungu amemuita kitofauti.
Tofauti.
Kuna eglise universelle, ni eglise ya kiroho, sio eglise Batima, sio eglise IDM, sio eglise Philadelphia, sio eglise chochote.
Ndio.
Ni ile ile kanisa ndio itaenda kukumlaki Yesu.
Okay. Yeah.
Lakini ile eglise Batima, ma congregation, sidhani kama litakuwa kabisa busara watu warudie wakusanyike ndani ya building moja. Siseme sipinge, kuma session yes, kuma mikutano fulani watumishi kutumika pamoja ni sawa, lakini tunabidi tufanye angalisho kwa wakati ambao tuko nafikia,
Tuko ndani.
kwa sababu hiyo ndiyo mpango shetani iko natayarisha, ecumenism.
Kufanya kila kitu kimoja.
Nimeona Waislamu wanaanza kuungana na Wakatoliki, watu wana vitu vinaanza kuwa na hapo kuna hatari. Unaona hiyo jina ile madepartement ni kama vile famille. Eske leo famille yote, famille yako na famille yangu, tutaenda ishi pamoja?
Hapana. Tuko separa. Tuko hata sisi wenyewe tuseme kwanza hata ndio.
Juu si bote tuko Bakongomani, tujenge tu nyumba moja ya kabambi, bibi yako na batoto yako na mie na ya Pastor Theo na
Naona Wahindi wanajaribu kuishi waine kwa building moja.
mimi hapana waine, sie bote Wakongomani tujenge nyumba moja tu ya kabambi, itatupunguzia bei.
Na ndio mi naona pia inaweza kuwa haitakuwa vizuri juu kwa sababu kama vile tunavizungumzia, unakuta kama huku Biblia inatuambia kwamba endeni duniani mkawafanye mataifa wakuwe wa disciple wangu. Na mi naona kwa hiyo njia ikiwa tutabaki tu na kanisa moja, donc kote zingine hazitaguzwa. So lakini ile kugabula kama mabare zinaongezeka, donc ifuma kanisa nayo ziongezeke.
Watu wanaangalia kanisa kama madhehebu, lakini mimi ninaona kanisa kama vile kanisa la eglise spirituelle.
Ndio. Domination tu. Ndio.
Tuko pamoja, uwe Philadelphia, uwe huko na uwe huko, Wakati uko na shida unahitaji support, nafikiri iko vidole, iko membre, ndio wanaita corps de Christ.
Ndio. Ndio wakati tunakujia pale. Du corps de Christ.
Nous sommes corps de Christ. Tuko mwili wa Kristo, lakini viungo mbalimbali, lakini tuko mwili moja.
Mbalimbali. Ndio.
Alors mwili yote ikakuwa mgulu, sasa hakuna mtu. Mwili yote ikakuwa mkono, hakuna mtu, inakuwa kiwiliwili.
Ndio.
So nous sommes corps de Christ. Tusitafute kucreate vitu yenyewe haitawezekana. Wakati wanafunzi walipokuta watu wengine wako wanakemea mapepo kwa jina la Yesu, wakasema hawa watu ni wanani?
Ni wa wapi?
Mbona haiko wa kwetu?
Hawako wa kwetu,
Tuliwakemea. Yesu akasema wale wasio kinyume yetu, cela veut dire que wako kwa upande wetu, muache wafanye kazi ya Mungu.
Wako pamoja na sisi. Ndio.
Sisi hatuko against any denomination yenye kuna proclaim Yesu Kristo ni Bwana na anatangaza habari njema ya ufalme wa mbinguni. Hawa ni wandugu, na ndiyo maana tunapotoka hapa tunaenda kwa safari ya Injili, tunahudumia kwa ile makanisa. Eske ni kanisa yenye ulitoka ndani?
No.
No, ni corps de Christ, na wanakupokea kama mchungaji, wanakupokea kama mtumishi wa Mungu, na wewe unatumika kama vile Mungu amenileta hapa, na unaleta the pure one, kwa sababu unajua I'm serving the Lord.
Hiyo ni kweli.
Kuko fasi ingine ninafika na hudumia na wanataka kunipatia kitu, nasema Mungu wangu anakataa, siwezi nikapokea, ila nikiwa nami naweza kuwabariki, na sikufika kutafuta pesa.
Ndio.
Mungu amenituma nimalize huduma niende. Nilitoka hapa fasi, kuna fasi nilipokea na kuna fasi nikakataa.
Ndio.
Alors ça dépend hali watu wanatumikia Mungu. Na ndiyo maana nataka nikwambie hiyo mawazo ya kuchanga watu pamoja, tufanye nayo angalisho. Tufanye nayo angalisho.
Asante sana mchungaji. Nasikia kabisa kujengwa.
Haya.
Mtazamaji ambaye anaendelea kututazama, tuko kwenye Winnipeg Swahili TV. Nitaka tu nikukumbushe wakati tunaenda kumaliza, nikukuambia kwamba tutakuwa hapa tena ndani ya nyumba, tutakuwa Sunday, tutakuwa na Pastor John, tutakuwa tukizungumzia kuhusu tunda gani lile ambalo Adamu na Eva walilikula, na nitakufurahisha ikiwa utakuwa pale. Najua tutakuwa na mambo ya Kifaransa Faransa kidogo, lakini usijali, utaingia tu kwenye line ili utufuate, na sisi tunapokea kila mtu. Nataka nikuambia kwamba ikiwa uko nyumbani, jaribu kuja, ikiwa una jambo la kuzungumuza, kuja tuzungumuze, ambia watu waelimishe. Na tunashukuru zaidi, nafikiri mimi binafsi mchungaji, kufatana na maswali zangu zenye nilikuwa ninaandaa kukuuliza wewe, mpaka hapa ninaona kwamba ninakwenda kuzimalizia, isipokuwa ikiwa utakuwa una mambo mengine tofauti ambayo sikukuuliza na yenyewe ungetaka kabisa mtazamaji ambaye anatuangalia, ama mshirika wa IDM, ama mshirika wa Philadelphia, mshirika wa Swahili Fellowship, mchungaji yeyote ama Corps de Christ yeyote yenyewe iko hapa Winnipeg na mahali pengine katika miji yoyote, kwa wale watu ambao wanakusikiza, sijui kama kuna kuwa mambo fulani ambayo naweza penda kuwaambia na kuwahimiza ili siku moja wataikumbuka, kwa sababu ni hakuna kitu kinatoka bure kaka.
Amen. Nashukuru sana ndugu wa Baleke, mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Ningelipenda tu nimsaidie ndugu msikilizaji ambao unaotufuata sasa hii. Ushuhuda ni kitu nzuri.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu lazima awe na ushuhuda. Na ushuhuda sio jambo ambalo tunaweza tukashuhudia na tunamaliza.
Ndio.
Hata nikisema nishuhudie hiyo hiyo ushuhuda, utaona litaachana na yenye nimesema leo.
Ndio.
Kwa sababu huenda nitasema vitu vingine ambayo sikusema katika hiyo. Alafu ushuhuda ni story and death. Kuna vitu ambao Mungu amekutendea, kuna vitu ambao umeipitia, kuna vitu tofauti ambao umekutana nayo katika maisha. Na ndiyo maana hiyo program msishangae kuona tutakuja tena na maversion zingine na makipinde zingine ambayo linaweza kujenga mwili wa Kristo.
Ndio. Difference. Kwa sababu unaendelea, ndio.
Na ningelipenda niseme hivi, mwito kama Mungu amekuita haliwezi lingana, ni tofauti. Umerudilia swali moja karibu mara mbili au mara tatu, unatumia forme tofauti.
Ndio. Ndio.
Nataka nifahamishe hiyo neno vizuri. Wakati Mungu anapokuita, Ni tofauti na vile Mungu anavyoita mtu mwingine. Mungu alipoita Sauli, na wakati Mungu alimtuma kufanya huduma, watu walisema huyu sio mtume. Kwanza hakukuwa katikati ya mitume 12. Mbona anajiita kuwa mtume?
Mtume.
Yeye alikuwa na uhakika, ninyi msiponikubali mimi ninajua yule aliyeniita. Nilikutana naye njia ya Damasiki, nilimuona akaniokoa. Nilikuwa mjanja, nilikuwa nafanya hiki na hiki na hiki, na leo nimeokoka, nimekuwa mtume na niko tayari kutangaza habari njema. Hakukuwa na haja watu wamkubali, kama vile ulivyokuwa unauliza changamoto gani unakutana nayo katika utumishi, eske walikubali utumishi yako kwa urahisi? Sio watu wakubali utumishi wako, wewe mwenyewe ukubali ya kwamba Mungu aliniita na Mungu amenipatia mission. Iwe changamoto, Mtume Paulo alipokutana nayo haikumrudisha nyuma, kwa sababu anajua wapi alikutana na huyo Mungu.
Ndio.
Na ukiangalia kazi Paulo alifanya ilikuwa zaidi kuliko wale ambayo wa Mathayo, wakina Yohani, wakina Petro, wakina wale wengine wote ambao wanaotembea pamoja na waliotembea pamoja naye. Hakujali hiyo, kwa sababu alikuwa na mwito special.
Ndio.
Na ndiyo maana kila mmoja ana mwito wake jinsi Mungu anavyomuita.
Alimuita.
Na ndiyo maana wewe una mwito wako na mimi nina mwito wangu. Upande ushuke, ukubali usipokubali, upinge usipopinga, hiyo haiwezi kufanya yale ambayo Mungu anataka nifanye nisiifanye. Mimi mwenyewe lazima niwe na conviction ninapofanya, ninafanya yale ambayo Mungu anataka nifanye. Mungu akubariki. Acha nikuombee. Ikiwa una maswali utaandikia Winnipeg Swahili TV.
Ndio. Taweka comment tutaisoma.
Na akinitumia hiyo message nitakuja tena, nitatatua, nitajibu, nitafasiria zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiwa mahali ambao nilisema vitu hukuzielewa vizuri na unataka nirudi niifasirie, nitakufasiria, kwa sababu siseme kitu ambayo iko paste copy ama una copy ndio una paste.
Ndio.
Niko nasema kitu ambayo mimi iko original na conviction ambayo niko nayo katika mwito, katika ushuhuda yangu mwenyewe, katika experience ambayo nimeipitia katika huduma.
Region.
Mungu akubariki. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninashukuru kwa kukaribishwa katika Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV. Ulijua Winnipeg ni nchi ya Waingereza.
Ndio.
Umeleta Waswahili wengi.
Ndio.
Umeleta watu kutoka Kenya, Tanzania, Kongo, Rwanda, Burundi, kutoka upande mbalimbali na wanasema Swahili. Na kupitia hiyo runinga, hiyo mtandao linaenda sio tu Winnipeg, linaenda nchi tofauti, na hata saa hii watu ya Afrika wanatufata.
Ndio.
Na ninasema Bwana, maono hii imetoka hapa Winnipeg. Sijui kama wakati ndugu alipokuwa anakuja Winnipeg alijua siku moja kutazaliwa mtoto atakayeitwa Winnipeg Swahili TV. Ninaomba Mungu wa mbinguni ulioleta maono ya Winnipeg Swahili TV umsaidie asimame kwa mtandao, asimame kwenye jukwaa, akijisamini mwenyewe, asikubali watu kumsamini kwa sababu watamtia chini, watamuonesha udhaifu, watamuonesha angalia hapa Swahili yako haikuenda sawa, hapa ulisema Swahili ambayo haikusikika.
Ndio. Ndio. Amen.
Haijalio Swahili isikike, yale maono Mungu ameileta, Mungu ataitengeneza, Mungu ataichora, Mungu ataifikisha pale. Mungu alipomuita Sauli alijua ni muuaji, alijua ni briga, alijua ni malfaiteur, alijua ni mjambazi, alijua ni persecuteur, lakini Mungu akamfasone, Mungu akamtengeneza, Mungu akamfanya Awe mtume wa mataifa, akatangaza habari njema Jerusalema, Yudea, Samaria, Roma mpaka Italia, akaenda na habari njema wa Efeso, popote pale. Nahitaji Bwana hiyo huduma naye uithibitishe, ikamate ela ambao Mungu unahitaji ikamate. Ninaombea IDM, Mungu utaendelea kuifanikisha. Hivi tuko katika kipindi cha lockdown ambao watu wako nyumbani, wengine wanaenda kurudi kuanza maactivities zao. Baba, angalia sisi tuko wapi Bwana. Tunaomba Bwana utuelekeze. Tunahitaji nafasi, tunahitaji Mungu tukumbuke, tunahitaji Mungu tubariki wale wote wanayotoa nauli zao kusapoti hiyo huduma. Bwana, wawe wa ndani, wawe wa nje, ninawaombea Mungu wa mbinguni uwabariki, ufungue madirisha za mbingu, wasikose kitu, wasikose wala nyumba yao isikauke, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah. Jina la Yesu.
Tuko tayari kuhudumia na tuko hapa tayari mbele yako Bwana, ututumie upendavyo, katika jina la Yesu Kristo Bwana tunakuomba, amen.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu akubariki kijana,
Asante sana mchungaji, nashukuru.
na wewe Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante kutupokea, asante kunipatia plateau yako.
Nashukuru. Ndio. Asante kabisa, nashukuru.
Ninaamini sio mara ya mwisho.
Sio mara ya mwisho. Ndio mwanzo sasa mchungaji. Iko hapa juu yenu kwa kazi, ndio.
Amen. Amen.
Nataka tu kuambia mtazamaji ambaye unaendelea kutazama ya kwamba tunafika kikomo cha kipindi hiki, na naendelea tu kusema ya kwamba usikae nyumbani, endelea kuwa natufuata na uendelee pia kukuja ili uweze kuzungumza ile Mungu aliweka ndani yako, kwa sababu wakati Yesu Kristo alizaliwa, nataka kumaliza na mfano kusema Yesu Kristo alipozaliwa, Herode akakuja na system ya kusema ke tunaua wa vijana wote, lakini kwa sababu kulikuwa Yesu ndani akaenda kuzaliwa katika hori la ng'ombe. So sio kwa msiba Mungu akakuleta Winnipeg, sio kwa msiba Mungu akasema maono ambayo yako ndani yako yakuje yatumike. So kwa hivyo nataka kuambia hivi, kuja tufanye kazi ikiwa una ile ujuzi na unaona, kwa sababu mimi ni mtu mmoja siwezi fanya kila kitu mwenyewe, lakini ninaomba kila kitu, especially vijana na wengine mkuje, wasichana mkuje tufanye kazi pamoja, ili mchukue maprogram, mfanye huduma hapa katika kazi hii tuko nayo. Leo tunaweza iona hivi, lakini kesho ni kubwa zaidi, na kitu kikiwa kubwa siwezi kibeba peke yangu, lakini nawaalika mkuje tufanye kazi, tupanue hii kazi kuwe kubwa, tukuwe na vipindi tofauti nyingi sana.
Ndio.
So kwa hivyo nataka kusema kwamba acha niwaachie, tumpatie operator wetu atupatie tu, atufungie na wimbo ya Monsieur Richard, atufungie hapo. Richard Lemba, mwimbaji mzuri ambaye mnamjua, na acha tuende tusikie wimbo yake ya Sepo Nayo na ikushindikize mahali ambapo naenda. Nasema alamsiki, good night. Tunamshukuru cameraman wetu, tunamshukuru pia Fred Bahati ambaye yuko pamoja na sisi, hatuwezi kumsahau, ambaye yuko ndani ya studio anatutengezea tengezea vitu, na I hope kila kitu kitakuwa sawa. Basi Mungu abariki, usiku mwema, na ambao wako Afrika mnapoamuka muendelee kufuata video hizi na mtaendelea kupata mengi zaidi kuhusu mchungaji. Ukitaka kujua kuhusu yeye zaidi, tu contact sisi Winnipeg Swahili TV, tutakufikisha kabisa, na mengine ambayo unayo tuambie tu, tutafikisha.
Amen.
Na salamu zake ikiwa utazichapa pale, tutazifikisha kwa upendo wa Yesu Kristo. Basi mimi nasema alamsiki, Mungu akubariki. Karibu Brother Richard Lemba kwa wimbo wako.
Amen, amen.
Amen.
Nataka nimsalimu mke wangu naye Mungu ambariki.
Ndio.
IDM member, Mungu awabariki.
Ndio.
Watumishi wa Winnipeg, Mungu awabariki.
Ndio.
Wachungaji marafiki kutoka huku na pale, Mungu awabariki.
Un cœur reconnaissant qui s'exprime devant toi, ô Seigneur. Napusani liboso na yo, mabolongo na se maboko likolo. Elingi koloba naza incapable. Kasi mpo na yo, les stériles peuvent chanter, c'est mpo na yo. Les paralytiques peuvent marcher. Nzembo oyo ezali mpona ba reconnaissant. Telema, telema toyemba elongo, c'est mpo na yo.
Na nga. Se mpo na yo, yo na yo. Ngai nakomi moto. Yahweh. Na yo.
Utalibumwa mama na minyololo ya mokili, baninga toyembela Yesu yo yende Mesia, kolo na bikamwa. Utalibumwa mama na minyololo ya mokili, baninga toyembela Yesu yo yende Mesia, kolo na bikamwa.
Ndeko na nga ndima Yesu, wana nde okobika. Ndeko na nga ndima Yesu, yokozwa bomoi ya seko. Oh, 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 oh. Yokozwa nde kimia ya solo. Oh, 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 oh. Wana nde kokota lola. Ndeko na nga ndima Yesu, wana nde okobika. Ndeko na nga ndima Yesu, yokozwa bomoi ya seko. Oh, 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 oh. Yokozwa nde kimia ya solo. Oh, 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 oh. Wana nde okokota lola.
Tu élèves les pauvres, tu as fait de moi un moyen pour les cœurs. Ndeko na nga ndimela Yesu, Yesu na biso abongani te mpona libela na libela. Ndimela, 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 ndimela Yesu Mesia. Ndimela, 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 ndimela Yesu Mesia. Omekaki na banganga, ozwaki eloko te. Omekaki na bakisi, ozwaki eloko te. Omekaki na bandoki, ozwaki eloko te. Mama, meka nanu Yesu e. Meka Mai moto epelaki kouta likolo, ndimela Yesu